Always a privilege to come to the house of the Lord. I have
Daima ni majaliwa kuja kwenye nyumba ya Bwana. Kamwe maishani mwangu sijaona wakati mmoja nilijutia kuja kwenye nyumba yake. Ni nini? Lakini ninadhani asubuhi ya leo ndio wakati mgumu kuliko zote nilizopata kuja. Naam, hiyo ni kweli.
So
Kwa hiyo mambo hutendeka maishani, tunajua hilo, ambayo hatuna budi kuyakabili, nasi hatuna budi kukumbuka hilo kwamba yanawajilia wote.
And we are very
Nasi tunashukuru sana asubuhi ya leo. Ninashukuru na ninajua ndugu zangu na dada wanamshukuru Mungu sana kujua ya kwamba mama yetu ameokoka.
And she's old and we've been
Naye ni mzee, nasi tumekuwa tukilitarajia hili kwa muda fulani, kwa kuwa yeye ni mama wa wengi, naye ameyavunja maisha yake. Katika siku za mama yangu hawakuwa na vitu walivyo navyo leo hii kuwahudumia akina mama walipowazaa watoto wao. Huenda ikawa labda mama angemzaa mmoja wa hao watoto asubuhi hiyo, kisha aamke na kufua nguo alasiri hiyo. Na kwa hiyo sasa wanalala hospitalini siku kadhaa pamoja na kila namna ya matibabu yaliyopo. Tunashukuru kwa ajili ya vitu kama hivyo vinavyoweza kuwasaidia hawa mama hawa na wote.
She is very, very near death now. And I was
Yeye yuko karibu sana sana na kufa sasa, nami
just a little hard.
Ni nini, jambo gumu tu asubuhi ya leo, lakini hata hivyo niliahidi kuwa hapa, nami nina nini.
Now, I can't say that my mother is going.
Sasa siwezi kusema ya kwamba mama yangu anatuacha.
Said this,
Mara nyingi nimesema jambo hili na wengi ni mashahidi kuhusu maono. Nilisema kama mama yangu mwenyewe alikuwa amelala akifa na kuuangalia uso wangu na kusema, "Billy, itakuwaje kwangu?"
I said, unless God would tell me, I wouldn't know.
Nilisema isipokuwa Mungu aniambie nisingejua, nisingeweza kusema. Na jambo lilo hilo limetimia. Kama mama anatuacha, yeye amelifanya siri kwangu.
Before my father died,
Kabla baba yangu hajafa, niliona ono lake akituacha. Nilipokuwa ningali mwenye dhambi, nilimwona ndugu yangu wa kwanza alikuwa anatuacha, Howard. Niliwaambia ninyi nyote miaka 2 ama 3 kabla hajatuacha kuhusu kuondoka kwake, lakini mama yeye hajaniambia neno.
And if she's going, it's something I don't know about, although we have
Na endapo anatuacha ni jambo ambalo silijui, ingawa tulikuwa daktari amesema hakuelewa jinsi alivyoishi akamaliza Jumapili iliyopita, naye ni mahututi sana.
She's But however,
Lakini hata hivyo, nilipokuwa yapata mwezi mmoja uliopita, kama nilivyomfanyia Bibi Broy, siku zote mimi hupenda kuwajulia watu hali, kujua ya kwamba wamekaribia mwisho, kwamba nione hali yao. Inatupasa kuwa na hakika ya hili. Hatutaki tu kusema vema, labda ni vema. Tunataka kuwa na hakika kwamba ni kweli. Nilikuwa na mazungumzo mazuri marefu asubuhi moja na mama. Akasema, "Billy, nimeishi kadri ninavyopaswa kuishi." Akasema, "Sina lingine la kuishia." Akasema, "Sina budi kuwaacha." Kisha akasema, "Ni afadhali niende kuwa pamoja na baba na baadhi ya hao watoto wengine walioko kule. Mimi huwaona ninyi nyote mara nyingi." Ndipo wakati alipokuwa akiwekwa kwenye gari la kuchukulia wagonjwa kumpeleka hospitalini akapewe glukosi, maana asingeweza kula chochote, iliwabidi kumpa glukosi kupitia kwenye mishipa yake. Ndipo nikamwambia, wakati tukimwingiza kwenye gari la kuchukulia wagonjwa, nikasema, "Sasa mama, kila kitu ni shwari." Akasema, "Ninatamani kuwaacha."
And I said, "Mama, if you were leaving me a treasure
Nami nikasema, "Mama, kama ulikuwa ukiniachia hazina duniani ya dola milioni 100 kwa ajili yetu sisi watoto, ama ulikuwa ukituachia nyumba ambayo ingetoka mji mmoja hadi mwingine, kamwe isingelinganishwa na ushuhuda huu unaotuachia. Niko tayari kuwaacha. Ni hazina ambayo fedha haziwezi kununua, kujua hilo. Kwa hiyo basi, kwa jambo hilo ninasimama kwa ujasiri Nikiamini mambo haya ambayo nimehubiri. Hili linamfaa mama yangu, linawafaa mama wa watu wengine, inatufaa sisi sote. Nisingeweza kusema Mungu usimchukue, kwa sababu ninajua ya kwamba mara nafsi yake ya kibinadamu itakapouacha mwili huu, ana mwingine unaongoja, naye atakuwa msichana tena katika dakika chache tu baada ya kuondoka hapa. Je, nilipata kuona mtoto mchanga wakati akizaliwa, misuli yake midogo ikishtukashtuka na kucheza, lakini anapoingia duniani yeye hupokea roho fulani, ndipo anakuwa nafsi iliyo hai. Na mara hiyo nafsi ikirudi kutoka kwenye mwili huo mdogo, kuna mwingine unaoingojea. Mnaona? Kwa sababu kwanza Mungu huumba nafsi na roho, inaingia tu miilini, na tunapoondoka hapa tunabadilisha tu makao yetu na kuingia kwenye mengine. Kwa maana maskani hii iliyo ya dunia ikiharibika, nayo nyingine inayongoja. Kwa hiyo, hiyo ndiyo faraja yetu. Sasa na tuombe.
Our glorious Heavenly Father, what
Baba yetu wa mbinguni mwenye utukufu, tungefanya nini katika nyakati hizi zenye haja nyingi mno kama isingalikuwa ni kwa ajili yako? Lakini tumaini letu halijajengwa juu ya kingine chochote pungufu ya damu ya Yesu na haki yake.
And we are so glad to know that there is
Nasi tuna furaha sana kujua ya kwamba kuna nchi ng'ambo ya mto, ya kwamba utakapomaliza nasi katika dunia hii, ya kwamba tunabadilisha tu makao yetu kwenda kwenye ile nchi yenye utukufu huko ng'ambo, ambako hakuna maradhi wala huzuni, mauti wala utengano.
We will
Daima tutakuwa pamoja na wewe na pamoja na wapendwa wetu. Kwa hiyo tunakushukuru kwa ajili ya tumaini hili zuri mno lililo mioyoni mwetu leo hii.
And it seemed, Lord,
Na ilionekana Bwana ni vigumu kwangu asubuhi ya leo kushuka huku, sio kukutumikia, bali nikijua ya kwamba nina wasiwasi na nashangaa jinsi nitakavyoweza kuuendea ujumbe huu asubuhi ya leo kwa ajili ya kanisa ambao ninajisikia kwamba umeuweka moyoni mwangu.
How the enemy has taken me around and around.
Jinsi adui amenizungusha zungusha nao, lakini nimefikia umbali huu mimbarani katika jina lako.
And I commit myself with message and all
Nami ninajikabidhi pamoja na ujumbe na vyote mikononi mwako, na najua kwamba wewe unaweza hata na zaidi kuuingiza kwenye kila moyo na kutupatia kila kitu tunachohitaji. Tunayakabidhi yote kwako sasa na sisi wenyewe kama utumishi wako, kwa kuwa midomo yangu ndiyo mnenaji wako na masikio kama kituo chako cha kusikizia. Tubariki Bwana,
Lord, and may other mothers
na wajalie mama wengine, akina baba na wale watakao kuwako katika siku zijazo, kama ulimwengu utasimama, jalia wajiandae na wajue pia ya kwamba hawana budi kushuka siku moja kwenye saa hii ambayo mama amefikia.
I pray, God, that they'll make their preparation today.
Naomba Mungu ya kwamba watafanya maandalizi yao leo hii, kwa kuwa hakuna jambo jingine moja ulimwenguni linalojalisha. Hakuna fedha zinazoweza kununua, hakuna kupendwa na watu kunakoweza kudumisha, hamna kitu kinachoweza kusaidia ila Mungu na Mungu pekee.
And we hold to His unchanging hand,
Nasi tunashikilia kwenye mkono wake usiobadilika, tukijua ya kwamba yeye amesema hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Kwa hiyo mateso haya madogo tuliyonayo sasa katika maisha ya sasa hayatakuwa na maana sana.
As the poet has
Kama vile mshairi amelielezea, masumbuko ya safarini yataonekana kama si kitu tutakapofika mwisho wa safari.
Help us, Lord.
Tusaidie Bwana, tukaze mwendo kuelekea kwenye mede ya wito mkuu, kujua ya kwamba siku moja huko ng'ambo kuu ya hapa tutakutana mahali pema hivi karibuni.
Bless our
Yabariki maneno yako sasa, wabariki watumishi wako, kila mtoto wa Mungu aliye hapa ndani, jalia mioyo yao ipashwe moto na kuchochewa asubuhi ya leo.
Father, I need some of it myself. I pray that you grant all these
Na Baba, nahitaji baadhi yake mimi mwenyewe. Naomba ya kwamba utayajalia mambo haya yote katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Now I notice that here we have
Sasa niliona ya kwamba hapa tuna lundo la leso, nami nina nini, tutazifikia katika muda mfupi.
While I come in from a trip where I have been
Nimetoka kwenye safari ambako nimekuwa kwenye safari ya kuwinda pamoja na mtu fulani huko juu karibu na Alaska.
You know, this season is kind of a season that I set aside.
Mwajua, Msimu huu kwa namna fulani ni msimu ninaoutenga, msimu wa kupukutika majani mwakani, kujijenga mwenyewe tena, nikijiandaa kwa ajili ya misimu iliyo mbele kwa ajili ya ibada.
the fall of the year, to rebuild myself, making ready for the seasons that lay ahead for the service. I am not too strong,
Sina nguvu sana.
I'd say in my nerves.
Vema, ningesema kwenye neva zangu.
I have a very bad nerve system.
Nina mfumo mbaya sana wa neva.
And I realize that it takes that type of a system to make the ministry that the Lord has given me.
Nami ninatambua ya kwamba inahitaji mfumo wa namna hiyo kuifanya huduma ambayo Bwana amenipa.
You cannot have everything glorious on the earth.
Huwezi kuwa na mambo yote yakienda vizuri sana duniani. Kimwili ninashukuru sana kwa ajili ya mwili wenye nguvu, lakini mfumo wangu wa neva, kwa sababu unatenda kazi moja kwa moja kati ya mambo ya kawaida na ya kimbinguni, nayo yanakurarua vipande vipande.
Physically, I'm very thankful for a strong body, but my nerve system, because that you play right on the line between natural and supernatural, and it tears you to pieces.
Wala kamwe sijajaribu kuketi chini na kulielezea hilo kwa makusanyiko yangu, kwa maana wasingeelewa, kwa kuwa sielewi mimi mwenyewe.
And I have never tried to sit down and explain that to my congregations because they would not understand, because I don't understand myself. But even the doctors examined me and put that pressure test of nerve, said they never seen anything like it.
Lakini hata kwa madaktari walinichunguza na kuweka jaribio hilo la neva, wakasema kamwe hawajapata kuona kitu kama hicho.
See how it'll move from one place right all the way to another.
Naona jinsi itakavyotoka mahali pamoja moja kwa moja mpaka hapo pengine.
I don't understand their scientific research or what they have done, their ways of doing things, but I know that there's something happened to me one day when Christ got a hold of me, I was changed.
Sielewi utafiti wao wa sayansi na ama kile wamefanya, njia zao za kufanya mambo, lakini najua ya kwamba kuna jambo lililonipata siku moja. Hapo Kristo aliponishika nilibadilishwa. Nami ningetaka tu kusema jambo hili, huenda likanihuisha.
And I would just like to say this, it might strengthen me. It seems like it would be a very odd thing to speak of this morning.
Inaonekana kana kwamba lingekuwa ni jambo lisilo kawaida kabisa kulizungumzia asubuhi ya leo.
But just before entering my message, to kind of quieten myself, I would like to say that
Lakini nini tu, kabla ya kuuingilia ujumbe wangu, ili kujituliza kwa namna fulani, ningetaka kusema hilo. Nilipotangaza kwamba nitakuwa hapa, sikujua ya kwamba mama angekuwa mgonjwa.
when I give out about being here, I didn't know Mother was going to be sick. And I also gave out the service for tonight.
Na pia niliitangaza ibada ya usiku huu. Mungu akipenda tutaifanya.
God willing, I'll be here tonight speaking, if that's all right with the pastor.
Nitakuwa hapa usiku wa leo kuhubiri, kama hilo ni sawa kwa mchungaji.
And I want to speak on the Comforter Has Come tonight.
Nami ninataka kuzungumza juu ya Mfariji Amekuja usiku wa leo.
And that's tonight's service.
Na halafu hiyo ni ibada ya usiku wa leo.
And we have a communion service here tonight, and all peoples are cordially invited to come and take this communion with us tonight and for the message.
Nasi tuna ibada ya ushirika hapa usiku wa leo, na watu wote wamealikwa kwa moyo mkunjufu waje wale ushirika huu pamoja nasi usiku wa leo na kwa ajili ya ujumbe.
It was last spring when I was up in Alaska, or up near Alaska in British Columbia for services, that the Lord gave us such a glorious time.
Ilikuwa ni majira yaliyopita ya kuchipusha nilipokuwa huko Alaska, ama huko juu karibu na Alaska katika British Columbia, kunini kwa ajili ya ibada, ambapo Bwana alitupatia wakati wa ajabu sana.
And I have always loved outdoors.
Nami daima nimependa kuwa porini. Mnaweza kunisikia vizuri huko nyuma?
Can you hear me all right in the back? If you can, raise up your hands in the back.
Mnaweza, kama mnaweza, inueni mikono yenu huko nyuma kabisa.
I've always loved outdoors.
Daima nimependa kuwa porini.
Anyone knows our family knows that there, my mother dying out there now, her mother was an Indian.
Kama vile mtu yeyote anayeijua familia yetu anajua hivyo kule. Mama yangu anayekufa huko nje sasa, mama yake alikuwa ni Mhindi.
And my conversion never changed it, and my love for outdoors, and I'm glad because it's somewhere I see God.
Na uongofu wangu haukubadilisha hilo, nami kupenda kwangu kuwa porini, nami nina furaha, kwa maana ndipo mahali ninapomuona Mungu.
I do not go so much to go out to hunt game.
Siendi sana sana kuwinda wanyama, ni kuwa peke yangu pamoja na Mungu, nami huwinda peke yangu.
It's to be alone with God. And I hunt alone.
Na wakati nikiwa huko nje nilikutana na viongozi wazuri mno.
And while I was up there, I met some mighty fine guides.
Hao ndio wale jamaa huko Kanada na mahali mbalimbali.
That's the fellows in Canada and places before you can go into the wilderness, the Game Commission signs you to a guide, and that guide has to be with you.
Kabla hujaweza kuingia nyikani, shirika la wanyama linakuteulia kiongozi, na huyo kiongozi hana budi kuwa pamoja na wewe.
And I met a wonderful Christian brother, young Pentecostal, that was a famous guide in Canada.
Basi nilikutana na ndugu mzuri sana Mkristo, kijana Mpentekoste aliyekuwa kiongozi aliyesifika sana Kanada.
His wife was a glorious saved woman, and he's about 40 years old, and he had five little children, little boys from 18 down to about 2 years old.
Mke wake alikuwa mwanamke mzuri sana aliyeokoka, naye ana umri upatao miaka 40, na alikuwa na watoto watano wadogo, wavulana wadogo kutoka umri wa miaka 18 hata kwenye miaka 2.
And he'd been granted a great 500-mile section of the Alcan Road for his guiding space.
Naye alikuwa amepewa sehemu kubwa ya maili 500 ya barabara ya Alcan kwa eneo lake la kuongozea. Kuna baadhi ya Wahindi huko nyuma ambao hawakutaka kuhama, na walikuwa wenye kiburi sana, hata wakaweka ubao, mkija huku kutatokea umwagikaji wa damu.
There's some Indians back in there that did not want to move out, and they were very arrogant and put up a sign, if you come in here, there'll be bloodshed. But yet, we rode on past it and went back because I wanted to talk to those Indians.
Lakini hata hivyo tulipanda farasi tukapita hapo, kisha tukarudi, kwa kuwa nilitaka kuzungumza na Wahindi hao. Hata hivyo, nchi hii ilikuwa ni yao kabla haijakuwa yetu, mwajua.
After all, the land was theirs before it was ours, you know. And had a good time with them last spring, telling them about the Lord Jesus.
Nami nilikuwa na wakati mzuri nao majira yaliyopita ya kuchipusha, nikiwaambia kuhusu Bwana Yesu.
And one old man, the old father of the tribe, was nearly 100.
Ndipo mzee mmoja, baba mkongwe wa kabila hilo, alikuwa karibu na umri wa miaka 100.
Yet I could see why he didn't want to go. They bury their dead in a log and hang the log up in a tree.
Alikuwa na nini yake. Ningeweza kuona ni kwa nini hakutaka kuhama. Wao huwazika wafu wao katika gogo, kisha wanalitundika gogo hilo juu kwenye mti.
Walikuwa na watoto wadogo wawili wamezikwa pale. Hakika hakutaka kuhama. Ninaweza kuona ni kwa nini yeye hakutaka kuhama. Nayo hifadhi, serikali ya Kanada, utawala wa Kanada ulisema wakiwa na kiburi watawaondosha tu huko na kuwahamisha. Mbona usingewataka wafanye hivyo? Watoto wao wachanga wamening'inia pale mtini. Na kwa hiyo hata hivyo mito ilishuka na kutukatilia mbali, na tusingeweza kurudi kwenye maeneo tuliyokuwa tukienda kuwindia dubu wa kijivu. Huyu Bwana Southwick ni Southwick alikuwa ndiye kiongozi, naye nami nilikuwa pamoja na maskini mhudumu mdogo Eddie Biscoe. Na kwa hiyo mvulana wake Bwana Southwick alikuwa na ndugu mdogo yapata kati ya umri wa miaka 25 na 30, alikuwa hawezi kabisa kwa kifafa. Bwana Southwick ndiyo kwanza tu awe Mkristo yapata mwaka mmoja uliopita. Hapo awali ni cowboy na kidogo wao wanaparuza, mwajua, katika maisha yao, na lakini ndiyo kwanza tu awe Mkristo, naye alikuwa akiamini. Ndipo akasema, nilikisoma kitabu chako ndugu Branham, naye akaendelea kuligusia kidogo, akidokezea kuhusu ndugu yake mwenye kifafa. Akasema, lo, laiti ningalimleta ndugu yangu kwako. Vema, unajua jinsi inavyokufanya ujisikie, huna la kufanya, huwezi kufanya kitu, nawe unashangaa tu jinsi ambavyo yote yangeweza kutukia. Halafu huko Kanada, kwa kawaida watu ambao ninyi watu mnaofanya safari mnajua katika kuwadhibiti farasi, nami ninawapenda farasi na wanyama. Kwa kawaida wao hufunga hatamu kwenye mkia na kuwafanya watembee katika mstari mwambatano, lakini kule usingeweza kufanya hivyo kwa sababu ya mwambatope. Ukimpoteza farasi mmoja, huenda ukaupoteza mlolongo wote. Kwa hiyo inatubidi tu kuwaachilia waende na kuwasukumiza kwenye kinjia. Nami nilikuwa huko nyuma kabisa juu ya farasi mchanga nikijaribu kuwakusanya waliopotea na kuwarudisha. Ndipo Roho Mtakatifu katika neema yake akashuka. Nikamchochea farasi wangu, nikampanda, nikaupita mstari huo mpaka mahali Bwana Southwick alipokuwa akiongozea huko mbele kupitia kichakani. Ndipo nikasema, Bud? Akasema, naam ndugu Branham. Nikasema, utaliamini neno langu? Akasema, pamoja na chochote utakachosema. Ndipo nikasema, nina Bwana asema hivi kwa ajili yako. Nikasema, nenda ukamchukue ndugu yako kutoka Fort St. John ambayo iko umbali wa maili 700 ama 800, ukamlete kwenye barabara kuu hapa. Naye aliishi kwenye kibanda cha kale akiwa na stovu ya salamanda, alikuwa na watoto wake kule. Ndipo nikasema, mara ya kwanza atakaposhikwa na kifafa, nyakua shati lake kutoka mgongoni mwake. Nitakupa cha kufanya, litupe motoni na useme, hili nalitenda katika jina la Yesu Kristo. Akasema, nitafanya hivyo. Kwa hiyo akaenda akamtuma mtu na kumpata ndugu yake, akamleta kule. Basi asubuhi hiyo ilibidi atoke aende kufuatilia pamoja na mtu wa uhifadhi. Naye ndugu yake kwa kawaida hushikwa na kifafa hicho mara mbili ama tatu kwa siku, naye amekuwa nacho tangu alipokuwa mvulana mdogo. Naye mke wake alikuwa anamwogopa sana huyo wakati alipokuwa na hicho kifafa, kwa kuwa alikuwa mkali, jamaa mdogo mwenye nguvu sana. Ndipo akashikwa na kifafa baada ya Bud kuondoka. Badala ya kuruka atokee dirishani kama alivyofanya kwa kawaida, akiwaondosha watoto wake, alimrukia tu moja kwa moja, akalinyakua shati lake. Maskini mwanamke mdogo aliyejazwa na Roho Mtakatifu akalinyakua shati lake na kulitupa motoni na kusema, nafanya hili kwa jina la Yesu Kristo. Kamwe hajapata kushikwa na kifafa tangu wakati huo. Hayo yalikuwa ni majira ya kuchipusha yaliyopita. Mara nyingi ninajua imekuwa ni vigumu kidogo. Watu ambao wasingefahamu wanasema, ndugu Branham, ni kwa nini wewe hufanya safari ya kuwinda? Mnaona, kamwe hawaelewi. Hakuna haja ya kujaribu kulielezea. Mnaona, unawashika watu kule ambao kamwe wasingeweza kushikwa. Yapata miezi miwili iliyopita, ama si muda mrefu hivyo, niliamshwa asubuhi moja. Ninaamini, sina hakika, nililisimulia kwa karibu kanisa zima. Wapo wengi hapa wamenisikia nikilisimulia hili kabla halijatukia. Na kwenye ono niliona kwamba nilikuwa nimemwona mnyama mkubwa sana, alionekana kama kulungu, naye alikuwa na pembe kubwa ndefu, na alikuwa Ilinibidi kuzunguka upande mmoja mwambatope namna hii kumfikia. Naye alikuwa ni mnyama anayejulikana sana, alikuwa ni mnyama mkubwa wa kumbukumbu. Na kulikuwako na mtu niliyemuona aliyekuwa amevaa shati la kijani kibichi lenye milia. Halafu barabarani, baada ya kumpata mnyama huyo, nilisikia sauti ikisema kwamba pembe hizo zina urefu wa futi 42. Huo ni karibu urefu huu. Naye alikuwa ni mnyama mkubwa mno. Basi nilipokuwa nikirudi, nilimwona dubu wa rangi ya fedha na kijivu. Sasa huyo ni dubu anayejulikana sana. Wapo wanne katika familia ya dubu wa rangi ya fedha. Mmoja ni wa kijivu ambaye ndiye anayejulikana sana. Huyo mwingine anaitwa jina la kienyeji Kadishi, ambaye ni mweusi na sikio la duara. Wa pili, wa tatu ni dubu wa kawaida wa rangi ya fedha ambaye ni kati ya mweusi na hudhurungi, dubu mkubwa mno. Na huyo mwingine ni Kodiaki ambaye anapatikana tu katika kisiwa cha Kodiaki na Alaska Magharibi. Yeye ni jitu kubwa mno, mkubwa sana, dubu aliye mkubwa kuliko wote, bali ni wa rangi ya fedha. Lakini yule wa kijivu ni mweusi na nyeupe iko kwenye rangi ya fedha iko kwenye ncha ya manyoya. Ndiye anayejulikana sana, dubu mkorofi sana, mwenye hasira mbaya. Nilimpiga dubu huyo risasi ya moyoni nikamuua, lakini nilikuwa nina tashwishi na hiyo bunduki ndogo niliyokuwa nayo juu ya kumpata. Nami nilikuwa nimewaambia hao ndugu. Wangapi hapa wamenisikia nikisimulia hayo kabla ya hayajatukia? Inueni mikono yenu. Vema, hakika karibu wote, mnaona. Na kwa hiyo basi Bwana Arganbright aliniita na alinitaka niende Alaska. Vema, badala ya kwenda Alaska, nilijisikia kuongozwa kurudi hapa juu kwenye safari hii huku juu pamoja na Bud, kwa kuwa nilikuwa nimemwahidi. Nilipofika kule, nilimwambia mke wake na watu wote kule mambo haya aliyosema. Nikasema, lakini sasa ni nani kati yenu nyote aliye na shati la kijani kibichi lenye milia? Hakuna mtu aliyekuwa nalo. Vema, nikasema, basi haina budi kuwa ni safari nyingine nitakayofanya, lakini mahali fulani Bwana atanipa huyo. Kweli kabisa. Kwa hiyo nikasema, nilifikiri huenda ikawa ni safari hii. Vema, tukaendelea kwenye safari hiyo. Basi siku ya kwanza, wakati tulipofika juu ya mpaka wa msitu ambapo hamna miti, huko juu ya mito ya barafu pamoja na farasi wetu, ndipo kesho yake tuliwinda wengine na tukawapata kondoo wengi wenye pembe za theluthi tatu zilizojipindapinda na kadhalika, bali haikuwa ni sawa kabisa. Nawe nena juu ya ushirika, kila mmoja wetu Mpentekoste, na tulikuwa na Roho Mtakatifu. Tulikuwa na wakati wa ajabu huko juu na kuziona rangi hizo zikibadilika na milima hiyo, na huko juu kabisa anakoishi Mungu pekee. Na wakati mzuri jinsi hiyo, tusingeenda kulala mpaka saa 7 usiku tukimsifu tu Mungu na kuwa na wakati mzuri sana. Ndipo kwenye siku ya pili tulitoka na yapata maili 6 kurudi huko nyuma ya mito ya barafu, niliwaona kondoo dume wakubwa, nami nikasema vema, tungerudi na kesho yake kwenye mapambazuko tutakuwa tumeondoka. Kwa hiyo tukaanza kuondoka kesho yake asubuhi kabla ya mapambazuko, ndipo tukafika kwenye saa 3, tulikuwa huko juu kabisa tulikokuwa tumeiona ile mito ya barafu. Lakini tulipokuwa tukipanda juu, nilikuwa nimemuona kuro wangu wa kwanza wa mwituni. Kamwe sikuwa nimemuona kama huyo. Nimeona waliofugwa huko kwa Lapland na kadhalika, bali sio katika kuro ambaye si nini. Kuro ni jina la kienyeji, ni kulungu baridi. Na kwa hiyo kwa kawaida wana pembe za paneli namna hii, moja ikipitia papo hapo mbele ya pua yao, halafu paneli inatokeza mbele, halafu hizo pembe zinapindana huku zikiwa na paneli nyingine pana hivi. Bud alikuwa ameniambia labda, nikasema la, la, yeye, nikasema haikuwa ni kuro, maana hakuwa na pembe za aina hiyo. Lakini asubuhi hiyo tukikwea, mbona nilikuwa nimeona jike la mnyama na mtoto wake. Ndipo tukaenda kando, nami nikamwona dume mchanga akikimbia, naye ndugu Edi akitaka kuwalisha Wahindi ambako yeye ni missionari. Huyo hapo mtu mzuri, ametoka kwenye nyumba nzuri na mke kutoka tu kwenye familia nzuri sana, nayo mikono yao imeliwa hapa na inauma kwa viroboto, ambako waliishi na Wahindi na kadhalika, huko nje wakijaribu kumleta Kristo kwa Wahindi.
Inahitaji neema kufanya hivyo. Wanaishi huko kwa siagi ya karanga na molasi na kulala kwenye vibanda hivyo ambamo kunguni, viroboto na kila kitu wanawauma tu namna hiyo, hata hivyo wapate kuileta Injili ya Yesu Kristo. Na kwa hiyo ndugu Edi akakizunguka kilima hicho kisiri, nami nikaketi tu hapo kwa kicho kwa saa 2 nilipoona mlima mkubwa mno wenye kilele cha theluji. Nikawazia, Bwana Mungu, jalia niishi hapa katika ule utawala wa miaka 1000. Kuiona mimea manjano itetemekayo chini ya kilima na vichaka laini vyekundu na vyote vikipatana na ile milima yenye vilele vya barafu vikiakisi kwenye maziwa. Kuna kitu fulani tu juu yake, jinsi ambavyo ungeweza kuketi pale na kulia na kulia na kulia, maana Mungu pekee ndiye angeweza kuzitia rangi hizo. Hakuna kitu kinachoweza kufanya hivyo, mnaona. Nami nilikuwa nimeketi pale, ikawa niliwazia, vema, nashangaa ni kitu gani kilichompata ndugu Edi. Nikamwendea Bud, naye alikuwa ameketi pale akifurahia jambo hilo pia kwa karibu saa 2. Ndipo tukaamka, nami nikaiona kamera ya sinema ya Edi imewekwa moja kwa moja kule juu. Juu ya milima ile hakuna kitu ila kuro, kuvumwani, kuvumwani tu, ni huko juu ya mahali ambapo miti haitamea. Nami nikamwona huko chini ya kilima, alikuwa ameweka vidole vyake juu namna hii, alikuwa akimnyemelea dume huyu mchanga wa kuro. Vema, alimpiga risasi huyo kuro, nasi tukamtayarisha tu, kisha tukarudi juu ya kile kilima, nami nikashuka chini vya kutosha, tukachota maji. Nami nilikuwa nikiangalia tu kote kwa darubini. Kwa namna fulani, yapata maili 2 kutoka kwangu, huyo hapo mnyama wangu amelala. Nilimuona, nikasema, huyo ndiye, huyo ndiye. Nikasema, angalieni hapa, angalieni huu mwambatope, inatupasa kuuzunguka. Ndipo nikasema, jambo pekee ni lile nini la kijani kibichi lenye milia. Ndipo nikaangalia, naye Edi alikuwa amevaa shati la kijani kibichi lenye milia. Nikasema, Edi, nilifikiri wewe. Akasema, ndugu Branham, siku nini? Hapana shaka mke wangu aliliweka mle ndani. Akasema, nilichukua shati safi asubuhi ya leo, lakini sikujua hivyo. Hapana shaka mke wangu aliliweka mle. Mungu hashindwi jambo moja. Yeye ni mkamilifu tu. Huyo hapo na shati la kijani kibichi lenye milia. Huyo kiongozi akasema, Ndugu Branham, sijui jinsi utakavyomfikia huyo. Nikasema, sijali kama yuko umbali wa maili 50, yeye ni wangu. Nikasema, yeye ni wangu. Nasi tukaanza kuuzunguka huo mwambatope nini tu, lo, wenye mwinuko mkali hivi kando yake tu. Ndipo tukaenda huko, nami nikampata huyo kuro mkubwa, na badala ya kuwa na zile paneli alikuwa na pembe zilizochongoka. Kamwe sijapata kumwona mmoja kama huyo. Unaona jinsi ilivyo ajabu, jinsi Mungu anavyotenda mambo. Kwa hiyo tukawaambia hawa wavulana washuke darajani, wawachukue hao farasi na kuichukua nyama, wakakutane nasi huko chini tutakaposhuka. Bila shaka ndugu Bud aliangalia kote, kasema, ono la ndugu Branham kama lilikuwa ni la kweli juu ya ndugu yangu kuponywa kifafa, yeye atampata mnyama huyo, haidhuru yuko wapi. Kwa hiyo akasema, ninyi kutaneni nasi tu, tutampata, tunaelekea huko chini. Na kwa hiyo tulipomchuna ngozi, nayo ngozi na pembe na kila kitu zingekuwa kama ratili 125, lakini tu sio ngozi ya mwili, ngozi ya kichwa pekee. Kwa hiyo basi akasema, sasa ndugu Branham, akasema, ninataka kukuuliza jambo fulani. Akasema, ingekuwa vigumu kwangu kumchuna ngozi hapa, sote wawili, mmoja kwenye kila upande. Akasema, ati unasema pembe hizi ni futi 42? Nikasema, naam bwana. Akasema, zinaonekana kama 90 kwangu mimi. Nikasema, ni 42. Naye akasema, nina utepe wa kupimia kwenye mfuko wangu wa matandiko. Akasema, vema, utaona ni kamilifu kabisa. Akasema, basi kulingana na yale ulioniambia, mahali fulani kati ya hapa na mahali tutakapokutana na hawa wavulana mwenye kuvaa shati hilo la kijani kibichi, utampata dubu mwenye rangi ya fedha na ya kijivu. Akasema, sijapata kumwona mmoja, nami nimeishi kwenye milima hii maishani mwangu mwote. Nikasema, lakini ni Bwana asema hivi. Kasema, unajua mahali alipo? Nikasema, la, lakini yupo mahali fulani kati ya hapa na hawa wavulana. Ungeweza kuona moja kwa moja mpaka walipokuwa, karibu maili 3 chini kwenye mpaka wa miti. Nikasema, tutampata. Sasa hilo ni jambo fulani.
He said, then we'll be down there within an hour and a half.
Akasema, basi tutakuwa huko chini katika saa 1:30.
And you mean to tell me that you're going to get a monstrous big grizzly bear, a silver somewhere between here and them boys?
Nawe unataka kuniambia ya kwamba utampata dubu mkubwa mno wa kifedha wa kijivu mahali fulani kati ya hapa na wale wavulana?
I said, that's according to his word.
Nikasema, hiyo ni kulingana na neno lake.
He said, he's there.
Akasema, yeye yuko. Kwa hiyo tukazibeba zile pembe juu ya vichwa vyetu na kuziburura, ndipo tukashuka kilimani hata tukafikia kwenye mito ya barafu.
So we got the horns saddled up on our heads and dragged down the hill. We went till we got to the glaciers, and when we got to the glaciers, it was so hot.
Ndipo tulipofika kwenye mito ya barafu kulikuwa na joto sana, ilitubidi kuingia kwenye mito hiyo ya barafu kwa kitambo kidogo tupate kujipoza.
We had to get in the glacier a little to cool off. We passed over the glacier and went down till we hit where water was coming out below the glacier, down along into the, beginning to get into the timber.
Tukapita mito hiyo ya barafu, tukashuka mpaka tukafika ambapo maji yalikuwa yakitoka chini ya mto wa barafu na kuingia kwenye nini, yakaanza kuingia msituni.
We just sat down to rest.
Tukaketi tu chini kupumzika.
I turned and looked, I said, look, Bud,
Nikageuka na kuangalia, nikasema, angalia Bud, kitu kama ng'ombe yapata umbali wa maili 2.
about like a cow, about 2 miles away. He threw the glasses up, looked, said, brother, so help me, it's a silver I looked at him glistening in that sun.
Akainua darubini juu akaangalia, akasema, ndugu Branham, masalale ni wa kijivu.
I said, that's him.
Akasema, hebu muangalie akimeremeta katika jua lile. Nikasema, huyo ndiye. Nikasema, haya, tuendeni tukampate.
I said, well, let's go get him.
Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyofanya, tulienda tukampata.
So that's what we did. Went and got him in the vision. It was too late to skin him then.
Kulingana katika ono, muda ulikuwa umeenda sana, tusingeweza kumchinja, ilibidi tungoje mpaka kesho yake.
We had to wait the next day.
Ndipo baada ya kumpata huyo wa rangi ya fedha, tulirudi chini.
Then after we got the grizzly, we back down.
Ndipo akasema, nawe unasema ati pembe hizo?
Then he said, and you say them horns, said if them horns are 42 inches, Brother Branham, I'm going to faint.
Akasema, endapo pembe hizo ni inchi 42, ndugu Branham, nitazimia.
I said, you don't have to faint.
Nikasema, sio lazima uzimie, lakini ni inchi 42, hivyo ndivyo zilivyo.
He said 42 inches. That's what they are.
Kwa hiyo tukafika kwenye, ndipo nikawazia katika lile ono, ninyi ndugu mlioinua mikono yenu na akina dada muda mfupi uliopita, mlionisikia nikisimulia hili kabla halijatukia, nilisema hapana budi ilikuwa ni Billy Paul, ilikuwa ni mvulana mdogo.
So we got down to the, I thought in the vision, you brethren that raised your hands while ago that heard me tell this before it happened. I said it must have been Billy Paul. It was a little boy. You all remember me saying that? Little hand.
Nyote mnanikumbuka nikisema hivyo, mkono mdogo, lakini mvulana wake ana umri wa miaka 18 na kimo tu cha Billy Paul.
But his boy's 18 years old and just the size of Billy Paul.
Mnaona?
And when I got down there, there stood Eddie with his green checked shirt on.
Basi nilipofika huko chini, huyo hapo Eddie amesimama, amevaa shati lake la kijani kibichi lenye milia.
I seen that little hand going around those horns. And when he went over and got the tape measure, laid it down on here, and that little boy put his hand.
Niliuona huo mkono mdogo ukizizunguka pembe hizo, na wakati alipoenda pale na kuchukua utepe wa kupimia, akauwekelea hapa chini na kuushika. Mvulana huyo mdogo aliiweka mikono yake.
I said, look, Eddie, them little hands on the horn.
Nikasema, angalia Eddie, hiyo mikono midogo juu ya ile pembe.
And when he pulled the tape measure up like this, he looked at me and turned real white in his mouth.
Ndipo wakati alipouvuta huo utepe wa kupimia namna hii, aliniangalia na akawa mweupe kabisa mdomoni.
He said, Brother Branham, look here. That was 42 inches exactly.
Akasema, ndugu Branham, angalia hapa kwenye alama kabisa, inchi 42 kamili. Huenda ukasema, ndugu Branham, kwa nini unasema hivyo kwenye shule ya Jumapili?
You might say, Brother Branham, why do you say that on the Sunday school? I'm saying this for this reason.
Ninasema jambo hili kwa sababu hii.
Back in the Old Testament, the old sages and prophets of those who've gone on,
Huko nyuma kwenye Agano la Kale, wale wenye hekima na manabii wa wale waliotangulia walimwabudu Mungu wa mbinguni ambaye aliwaonyesha maono.
they worshiped the God of heaven who showed them visions. They loved the God through His grace that loved them.
Walimpenda huyo Mungu kwa neema yake ambaye aliwapenda.
They longed for a city somewhere or something within them.
Waliutamani mji mahali fulani, kitu fulani ndani yao.
They left their homes and they became pilgrims because they were seeking a city somewhere.
Waliacha makazi yao nao wakawa wasafiri, kwa kuwa walikuwa wakiutafuta mji mahali fulani.
They told things that we see happening today.
Waliyasema mambo tunayoyaona yakitukia leo hii.
That same God
Mungu yuyo huyo aliyewapenda na kwa neema yake na kuwafanyia mambo hayo, ndiye Mungu yeye yule tunayemtumikia hapa kwenye maskani hii asubuhi ya leo, akifanya mambo yale yale.
who loved them by His grace and done those things for them is the same God that we serve here at the tabernacle this morning, doing the same things. And there is in our bosom a longing for that city
Na kunayo moyoni mwetu shauku ya mji huo mahali fulani ambako wamekwenda.
somewhere where they have gone to. And by His word and by the signs of His power, with the same Spirit and the same prophecies, the same thing that He did back there to them, He's doing for us today.
Na kwa neno lake na kwa ishara za nguvu zake, kwa Roho yeye yule na unabii ule ule, jambo lile lile alilowafanyia huko nyuma, je, anatufanyia leo hii. Nanyi mnayaona kwa thibitisho lisiloweza kukosea ya kwamba ni Mungu na kweli ya Mungu.
And you see it with infallible proof that it is God and God's truth. So wherever that great city is and wherever they are gathered,
Kwa hiyo popote ulipo huo mji mkuu na popote wamekusanyika, ninatarajia kumwona huyo mama yangu anayekufa, nanyi nyote pamoja nao huko kwenye mji huo ambako pamoja na hao Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Danieli, Isaya, Yeremia.
I'm expecting to see that dying mother of mine and all you with them over in that city there with those Abraham, Isaac, Jacob, Daniel, Isaiah, Jeremiah, because the same grace of God that loved them and gave them visions and showed them things to come is the same God today doing the same thing for us.
Kwa kuwa neema ile ile ya Mungu aliyewapenda na kuwapa maono na kuwaonyesha mambo yajayo ni Mungu yeye yule leo akitufanyia jambo lile lile, kweli isiyoweza kukosea.
Infallibly truth, it is the truth, friend.
Hiyo ni kweli, rafiki.
Our Heavenly Father, we are grateful
Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru sababu ya wewe kunitaka niyapate mambo hayo.
why you wanted me to have those things.
Nadhani Bwana ulikuwa tu ukinitia moyo, ukijua kwamba kuna mshtuko unaokuja.
I guess, Lord, you're just encouraging me, knowing that there was a shock coming.
I don't know.
Sijui, wewe wajua, nami ninajua mimi si mvulana tena. Mimi si yule mvulana mdogo aliyekuwa akishikilia nguo ya mama. Mimi ni mwanamume wa makamu sasa.
Oh,
Lo, jinsi ninavyokupenda Bwana, jinsi ninavyokuamini. Tupe neema sasa, tusaidie kulifundisha neno lako kusudi wengine wapate kuona na kujifunza na kukujua wewe. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Kwa ajili ya fungu asubuhi ya leo, ninafikiri hayo tu ndiyo niliyokuwa nayo. Nini tu? Vema, ibada usiku wa leo, ushirika, kutawadha miguu, kadhalika. Hivyo tu, nimewaalika mbaki na muwe pamoja nasi.
Before our text this morning, let us turn over in the Bible to St. Matthew's, the third chapter.
Lakini kwa ajili ya somo letu asubuhi ya leo, hebu tuifungue Biblia kwenye Mathayo Mtakatifu mlango wa 3, tusome sehemu ya maandiko.
I want to begin at the 10th verse of the third chapter.
Ninataka kuanzia kwenye kifungu cha 10 cha mlango wa 3 wa Mathayo Mtakatifu.
And I know there's many standing and
Nami ninajua wapo wengi wamesimama, nasi tunalichukia jambo hilo, bali kama baadhi yenu mtabadilishana nao mara kwa mara, mimi samahani kwa kuwa kuchukua wakati wangu, bali mimi mnaelewa. Sasa kusoma maandiko.
Now also the axe is laid
Shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya mti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
I indeed baptize you with water unto repentance.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto,
Whose fan is in his hand, he will thoroughly
ambaye pepeto lake li mkononi mwake. Atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
and gather his Then cometh Jesus of Galilee to Jordan to be baptized.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ambatize. Lakini Yohana akamzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
And Jesus answering said unto him, Suffer it to be so now.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Naye akakubali.
I would like to take the text from that word there in the 15th verse.
Ningetaka kuchukua fungu kutoka kwenye neno hilo hapo katika kifungu cha 15. Kubali hivi sasa, kwa kuwa imetupasa kuitimiza haki yote.
Oftentimes I have wondered why that
Mara nyingi nimeshangaa ni kwa nini kwamba Yesu wa Nazareti, na mara nyingi nimeulizwa ni kwa nini mtu kama Yesu imbidi kubatizwa?
Why would this person be baptized as an act of repentance?
Ni kwa nini mtu huyu abatizwe kama tendo la toba na la maungamo, wakati yeye alikuwa mwana wa Mungu aliye hai, mtakatifu, asiye na mawaa, asiyegoshiwa?
Why would this person have to be baptized like a man?
Kwa nini imbidi mtu huyu kubatizwa kama mtu anayekuja? Ubatizo ni baada ya maungamo. Hakuwa na maungamo ya kufanya kwa kuwa yeye alikuwa ni Mungu.
And
Na yeye ni kwa nini imbidi kubatizwa kana kwamba alikuwa nayo kwa toba? Kwa sababu yeye hakuwa na haja ya toba, kwa kuwa yeye alikuwa ni Mungu asiyeweza kukosea.
He was in the world and the world
Yeye alikuwa ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko, wala ulimwengu haukumtambua. Ni kwa nini imbidi kubatizwa?
And did you notice the phrase before that said, thus
Na je, uliona lile tamshi mbele ya jambo hilo? Lilisema, ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Kwa maneno mengine, haina budi kutimizwa neno lote alilonena Mungu, halina budi kutimizwa.
God cannot
Mungu hawezi kusema lolote bila kulifanya litimie. Akiisha kulinena, Ni kazi iliyomalizika, imekwisha tayari wakati Mungu anapolinena.
God never speaks
Mungu kamwe haneni mpaka yeye awe tayari kwa ajili ya hilo kutimia, na anaponena ni kama tu limetimia tayari.
Now, if that wouldn't give us a basis to put our faith on this morning.
Sasa kama hilo halitatupatia msingi wa kuiweka imani yetu asubuhi ya leo, Mungu anaponena neno limekwisha tayari. Na vipi kuhusu ahadi zake ambazo yeye ametupatia?
Everything that he has said is already a finished work.
Kila kitu ambacho amesema ni kazi iliyokwisha tayari. Kwa hiyo basi, tunapolipokea neno lake moyoni mwetu, tayari limetimia, limekwisha.
And why would he then
Na ni kwa nini yeye basi halilijibu hilo swali, abatizwe? Wengi wamesema, mbona alibatizwa kwa sababu yeye alikuwa ni mfano wetu.
That is true to a certain
Hiyo ni kweli kwa hali fulani, mahali fulani. Hiyo ni kweli, bali sio kweli yote.
The truth of it was that
Ukweli wake ulikuwa ya kwamba yeye alikuwa mfano wa mfano, alikuwa ni kuhani mkuu, na kabla kuhani mkuu hajatiwa mafuta ilibidi aoshwe.
I want to read some scripture
Ninataka kuwasomea maandiko fulani kwa muda kidogo tu kwenye kitabu cha Kutoka, nami nafikiri nimeandika kifungu cha 29, mlango wa 29 hasa, nami nataka kuanzia hapa kwenye kifungu cha 4 cha mlango wa 29.
And Aaron and his sons thou shalt bring unto the door of the tabernacle of the congregation.
Kisha mlete Haruni na wanawe hata mlangoni mwa hema ya kukutania, ukamwoshe kwa maji.
Thou shalt take the garments and put
Twaa kisha twaa hayo mavazi na kumvika, itie kanzu na joho na naivera na kifuko cha kifuani na kumkaza kwa huu mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi. Nawe umvike kile kilemba kichwani na juu ya nini takatifu, juu ya taji takatifu utaitia katika kile kilemba. Ndipo utakapotwaa hayo mafuta ya kutiwa na kummiminia kichwani mwake na kumtia mafuta.
See, Aaron, the high priest, before he could ever be anointed, he had to be washed.
Mnaona, Haruni kuhani mkuu kabla hajatiwa mafuta kamwe ilimbidi kuoshwa kwa maji. Kwa hiyo wakati Yesu kabla hajatiwa mafuta, kuhani wetu mkuu, yeye alioshwa kwa maji. Ndipo mafuta ya upako yakamiminwa juu yake kumtia mafuta. Kama vile Haruni alivyotiwa mafuta, yeye alitiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Yohana alishuhudia akimwona Roho wa Mungu akishuka kama hua na kwenda juu yake, na sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa kukaa ndani yake. Kwa hiyo Biblia ilisema ya kwamba Yesu alitiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu, akaenda akifanya mambo mema. Unaona, yeye alitiwa mafuta, na kabla hajatiwa mafuta ilimbidi kutimiza haki yote. Unaona, ilimbidi kuoshwa kwa maji kabla upako haujamshukia. Na ni mfano mzuri sana wa sisi siku hizi kama makuhani kwa Mungu. Hatuna budi kubatizwa kwanza, kuzitubia dhambi zetu, kisha tubatizwe katika jina la Yesu Kristo. Ukiziosha dhambi zetu, ndipo utapokea upako, kipawa cha Roho Mtakatifu. Naona, kuoshwa kwanza, kisha kutiwa mafuta kwa ajili ya huduma. Hakuna mhudumu anayepaswa kuingia mimbarani mbele ya kwanza kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, maana kuna nini tu, ondoleo la dhambi ni kwa jina la Yesu Kristo pekee. La, hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu. Habari ya toba na ondoleo la dhambi haina budi kufundishwa katika jina lake, kuanzia tangu Yerusalemu. Huko ndiko Roho Mtakatifu alikoshuka na kutia mafuta kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mhudumu ama mwaminio yeyote hana budi kuoshwa dhambi zake kwanza katika jina la Yesu Kristo, kisha atiwe mafuta kwa Roho Mtakatifu apate kutoa ushuhuda kwa ajili ya Mungu. Naye Kristo alikuwa ni ushuhuda wa Mungu, kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sasa yeye alisema, kubali hili liwe hivyo, Yohana. Hiyo ni kweli.
In other words, John, you are a mighty man.
Kwa maneno mengine, Yohana, wewe ni mtu mwenye nguvu, Wewe ni nabii mkuu mwenye nguvu, na ufunuo wako juu yangu ni wa kweli kabisa.
You are And your revelation of me is exactly the truth. You know who I am.
Unajua kwamba mimi ni nani.
You know it because your ministry didn't come from man.
Unajua kwa kuwa huduma yako haikutoka kwa mwanadamu, huduma yako ilitoka kwa Mungu.
Your ministry came from God. You never learned it of man. You wasn't taught this in the seminary.
Hukuisoma kwa mwanadamu, hukufundishwa hii katika seminari, lakini kwenye umri wa miaka 9 ulienda nyikani, kwa maana ulizaliwa mtoto wa kipekee asiye wa kawaida, na tangu kuzaliwa kwako Mungu alianza kukushughulikia.
But at the age of 9 years old, you went into the wilderness because you were born to odd, peculiar child. And from your very birth, God began to deal with you. And even before your birth, the prophet saw you.
Na hata kabla hujazaliwa nabii alikuona, nawe ni nuru ya siku hii.
And you are a light of this day.
Na huko nyikani wewe unajua kwamba mimi ni nani, kwa maana Mungu huko nyikani alikuambia ya kwamba kutakuwako na ishara itakayonifuata mimi.
And in the wilderness, you know who I am, because God in the wilderness told you there'd be a sign following me, and you've already bore witness of it, and you know it.
Nawe tayari umeishuhudia na unajua jambo hilo, nasi tunajua sisi ni nani, tunafahamiana.
We know who each other are. We know each other. And it is true that you need to be baptized in me, but let's suffer that to be so.
Halafu ni kweli unahitaji kubatizwa na mimi, lakini hebu tukubali iwe hivyo, kwa kuwa Yohana, kama sisi ni nuru za siku hii, inatupasa kuitimiza haki yote.
For John, if we are the lights of this day, we must fulfill all righteousness. All God's word must be fulfilled by us for this day.
Neno lote la Mungu halina budi kutimizwa na sisi kwa ajili ya siku hii, kwa kuwa imetupasa, tunapaswa, imetupasa, ni jukumu letu.
For it is becoming to us, behooving. It's becoming, it's like us. For if we are the true witnesses of God today, John, we are the lights of this age.
Kwa kuwa kama sisi ni mashahidi wa kweli wa Mungu leo hii, Yohana, sisi ndiyo nuru za wakati huu.
And if we are the lights of this age, there's so much scripture that's got to be fulfilled during this age, and it's up to us.
Na kama sisi ndiyo nuru za wakati huu, kuna maandiko mengi sana yanayopaswa kutimizwa katika wakati huo, na ni juu yetu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya!
It's up to us to see that all God's righteousness is fulfilled.
Ni juu yetu kuona kwamba haki yote ya Mungu imetimizwa.
And what is His righteousness? His Word.
Na haki yake ni nini? Neno lake. Kwa neno lingine, Yohana, wewe unajua kwamba mimi ni nani.
In other words, John, you know who I am. I am the high priest.
Mimi ni kuhani mkuu.
That's true, John.
Hiyo ni kweli, Yohana, nami ninahitaji kubatizwa na wewe, lakini inatupasa kutimiza haki yote.
And I have need to be baptized of thee, but we've got to fulfill all righteousness, and I have need to be baptized of thee now to fulfill the Word of God.
Nami ninahitaji kubatizwa na wewe, lakini inatupasa kuitimiza haki yote.
Because all the Word's got to be fulfilled.
Nami nina haja ya kubatizwa na wewe sasa kulitimiza neno la Mungu, kwa maana neno lote halina budi kutimizwa.
And we are the lights of the day. And it's up to us to fulfill all this. And I know that your righteousness and your desire is to fulfill the Word.
Nasi ndiyo nuru za siku hii, na ni juu yetu kutimiza yote haya. Nami najua kwamba haki yako na shauku yako ni kulitimiza neno.
It is coming to us.
Inatupasa.
We are the light.
Sisi ni nuru.
The light of every age should do the same thing.
Nuru ya kila wakati inapaswa kufanya jambo lile lile.
We know what's to be fulfilled.
Tunajua kile kinachopaswa kutimizwa.
You are spiritual and know the Word of God.
Ninyi mlio wa kiroho na mnalifahamu neno la Mungu, mnaona kile Mungu ameahidi.
You see what God has promised. Now, the Word will not come just easy, but it comes by observation.
Sasa neno halitakuja kwa urahisi kamwe, bali linakuja kwa kuangaliwa.
You've got to press your way into it.
Inakubidi kujitahidi kuingia ndani yake.
But yet, it behooveth us. It is becoming to us to fulfill all God's righteousness.
Lakini hata hivyo inatupasa kuitimiza haki yote ya Mungu.
We must do it.
Hatuna budi kuitimiza.
And now Jesus did recognize in John that John was a true prophet.
Na sasa Yesu alitambua katika Yohana ya kwamba Yohana alikuwa ni nabii wa kweli.
The Word had spoke of John.
Neno lilikuwa limezungumza juu ya Yohana, na yeye alijua ya kwamba alikuwa kabisa ndiye nabii wa wakati huo.
And he knew that he was absolutely the prophet of the hour. And John knew that Jesus was the Messiah of the hour.
Naye Yohana alijua ya kwamba Yesu alikuwa Masihi wa wakati huo. Na basi wote wawili walikuwa na ufahamu mzuri.
And they both clearly had an understanding. Oh, if the church of the living God could only get that into their heads this morning and their hearts,
Lo, laiti kanisa la Mungu aliye hai lingeweza kuingiza hilo vichwani mwao asubuhi ya leo na mioyoni mwao, hata kanisa lisingetenganishwa na vizuizi vya kimadhehebu, hizo tofauti katika kanuni za imani na rangi na kadhalika.
that the church would not be separated by denominational barriers, that differences in creeds and colors and so forth, that we might come together in the name of the Lord Jesus, not having anything to bear us away from the true word of the living God and walk straight down that line to fulfill all God's righteousness of today.
Tupate kuungana pamoja katika jina la Bwana Yesu bila ya kitu chochote cha kutuondoa kutoka kwenye neno la kweli la Mungu aliye hai na kutembea moja kwa moja kwenye mstari huo wa maandiko kutimiza haki zote za Mungu za leo hii.
For anyone knows that we're living in the evening lights. The prophet said, it shall be light in the evening time.
Kwa kuwa mtu yeyote anajua ya kwamba tunaishi katika nuru za jioni. Nabii alisema itakuwa nuru wakati wa jioni.
And so we know that we're living in that hour, the hour of the evening light.
Na kwa hiyo tunajua ya kwamba tunaishi katika wakati huo, ile saa ya nuru za jioni. Kwa hiyo Bwana Mungu tusaidie kutambua jambo hilo.
So the Lord God help us to realize that. Let's go back just for a little bit and take up some characters that knew their position in their day.
Hebu na turudi nyuma kidogo tu Na kuwachukua watu waliojua mahali pao katika siku yao, na walikuwa tayari kustahimili kukosolewa ama chochote kile, kusudi neno la Mungu lipate kutimizwa.
and was willing to stand criticism or anything else that the Word of God might be fulfilled. Let's take, for instance, Noah and his day. It was becoming of Noah after he had met God and know God's plan for the day.
Hebu tuchukue kwa mfano Nuhu na siku zake. Ilimpasa Nuhu akiisha kukutana na Mungu na kufahamu mpango wa Mungu kwa ajili ya siku hiyo.
Now, you cannot do anything unless you know what you are doing.
Sasa huwezi kufanya lolote isipokuwa ujue kile unachofanya.
You must know that it is the will of God.
Huna budi kujua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu.
You must know that it is His plan
Huna budi kujua ya kwamba ni mpango wake na mapenzi yake, na imefunuliwa kwako, ndipo hakuna kitu kitakachoweza kuizuia.
and His desire. And it's revealed to you. Then there's nothing going to stop it. Now, Noah knew because he had not got his ministry from some school of education, but he had talked face to face with God.
Sasa Nuhu alijua kwa sababu hakuwa amepata huduma yake kutoka kwenye shule fulani ya elimu, bali alikuwa amezungumza uso kwa uso na Mungu, naye alijua ya kwamba gharika ilikuwa inakuja.
And he knew that there was coming a flood. He knew that the rains would pour out of the sky like rivers opening up.
Alijua ya kwamba mvua ingemwagika kutoka angani kama mito ikifunguka, ingawa ilikuwa ni kinyume kabisa na mambo ya kisayansi ya siku hiyo.
Although it was firmly against scientific matters in that day. The scientists no doubt criticized Noah and said, we can scientifically prove to you that there's no water up there.
Wanasayansi hapana shaka walimkosoa Nuhu na kusema, tunaweza kukuthibitishia kisayansi ya kwamba hamna maji huko juu, kwa kuwa walikuwa kwenye wakati mkuu wakati huo, mkuu kuliko tulio nao leo hii, wa kisayansi zaidi kuliko leo hii.
For they were a great age then, greater than we are today, more scientific than we are today.
Mnajua Yesu alirejea kwake kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, jinsi ambavyo walijenga masfinksi na mapiramidi na vitu ambavyo tusingeweza kuvigusa kuvijenga leo hii.
You know, Jesus referred to it as it was in the days of Noah. How they built the Sphinx and the pyramids and things that we could not touch building today.
Nao walikuwa wanasayansi mashuhuri, walikuwa na rangi na kadhalika na dawa za kuzuia maiti zisioze siku hizo, hata wangeweza kufanya mumiami.
And they were great scientists. They had colors and things, embalming fluid in that day that they could make a mummy. We could not do it today if we had to.
Tusingeweza kufanya hivyo siku hizi hata tungefanya nini.
They were farther advanced than we are.
Walikuwa na maendeleo makubwa kuliko yetu, nao wangeweza kuthibitisha ya kwamba hakukuwako na maji kule.
And they could prove that there was no water there. But just the same, it was becoming to Noah. After he'd known the plan of God, that he hammered away on the ark just the same.
Lakini ni mamoja, ilimpasa Nuhu akiisha kuujua mpango wa Mungu ya kwamba aliijenga safina, haidhuru, kwa kuwa alijua ni safina hiyo tu ingaliweza kuelea.
For he knew that only that ark would be the only thing which would float. No matter if it was scientifically proven there was no water there.
Haidhuru kama ilithibitishwa kisayansi ya kwamba hakukuwako na maji kule, kama neno la Mungu lilikuwa limesema itanyesha, itanyesha.
If the Word of God had said it would rain, it was to rain. And may I stop here to say this because of the sick people?
Na hebu nisimame hapa ili kusema jambo hili kwa ajili ya wagonjwa.
If your case is so bad that maybe the doctor says that there is not a hope,
Kama wewe ni mgonjwa sana, hata labda daktari anasema kwamba hakuna matumaini, hiyo inaleta tofauti gani?
what difference does that make as long as God says to you, I'm going to let you live?
Mradi tu Mungu anakuambia nitakuacha uishi.
What if the doctor or some scientist would say, your religion that you speak of, the Holy Spirit, and you're speaking in tongues and your manifestation is just a mental illusion,
Ni kwa nini daktari ama mwanasayansi fulani angesema dini yako ambayo unazungumzia Roho Mtakatifu na kunena kwako kwa lugha na nini yako na madhihirisho yako ni udanganyifu tu wa kimawazo,
that you are not filled with the Holy Spirit, that there is no such a thing.
kwamba hujajazwa na Roho Mtakatifu, kwamba hakuna kitu kama hicho.
And many thousands of clergymen declare that today, that you're just all worked up, that there is no such a thing.
Na maelfu ya makasisi wanatangaza hayo leo hii kwamba umechanganyikiwa kabisa, kwamba hakuna kitu kama hicho.
And some of us said to me, why don't you join some good denomination and use your influence to further that denomination?
Na ni kwamba baadhi yao wameniambia, kwa nini usijiunge na dhehebu zuri na kutumia ushawishi wako kuliendeleza dhehebu hilo?
And said, now this here Pentecostal group that you're fooling with, they're just a bunch of religious quacks, and there's no such a thing as that.
Na kisha wakasema, sasa kundi hili hapa la Kipentekoste unalojipumbaza nalo, hao ni kundi tu la wenda wazimu wa kidini. Nao hakuna kitu kama hicho.
They're just mentally worked up.
Hao wamechanganyikiwa tu kimawazo.
They don't have what they're talking about.
Hawana kile wanachozungumzia.
We can prove that they don't have it.
Tunaweza kuthibitisha ya kwamba hawana.
Oh, brother, you're just too late.
Lo, ndugu, umechelewa kupita kiasi.
We know what we have.
Tunajua kile tulicho nacho.
We are born again of the Holy Spirit.
Tumezaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu, nasi tunaona kazi zake moja kwa moja miongoni mwetu kama tu ilivyokuwa katika wakati wa Biblia.
And we see His works right among us just like it was in the Bible time.
Kama mnaamini katika Roho Mtakatifu yuyo huyo, basi ni kwa nini yeye hafanyi jambo lile lile kanisani mwenu?
If you believe in that same Holy Spirit, then why isn't He doing the same thing in your church? Because He cannot change. He's God.
Hakika yeye hawezi kubadilika. Yeye ni Mungu. Kwa hiyo haidhuru mathibitisho ya kisayansi yakoje, ati sisi tuna mhemko tu, ati sisi tumechanganyikiwa tu kimawazo, ati kweli hii dini yetu kubwa ni bure, ati kamwe haiko vile inavyopaswa kuwa na kadhalika namna hiyo, ati sisi ni kundi tu la waliotupwa nje.
So no matter what the scientific proofs are that we are just emotional, that we're just mentally upset, that there is really nothing to this great religion of ours, that it is not just what it should be, and so forth like that, that we are just a bunch of outcasts. Don't believe it.
Msiamini hilo, msiliamini.
If your daughter happens to
Kama ikitokea binti yako aje nyumbani kutoka shuleni na kusema, "Mama, tulithibitisha leo ya kwamba fuvu la kichwa cha binadamu ni kama tu lile la sokwe," unaona, ama tumesoma na tunajua ya kwamba sote tulitoka kwenye seli moja, ya kwamba sisi ni wanyama tu. Usiamini hilo. Na haidhuru mtu yeyote anasema nini, mwanatheolojia yeyote, daktari yeyote, mwanasayansi yeyote, mwalimu yeyote, wewe lishikilie tu neno la Mungu, kwa kuwa kumbuka, tunajenga kama vile Nuhu alivyokuwa katika siku yake, tunajenga safina. Naye Nuhu alijua ya kwamba kama hakuimaliza ile safina, hata nyumba yake mwenyewe isingeokolewa. Kwa hiyo je, aliufahamu mpango wa Mungu? Katikati ya ukosoaji halikumsumbua hata kidogo. Ye alishikilia kuijenga safina hiyo. Kwa hiyo haidhuru ni kiasi gani wanasema hakuna kitu kama ubatizo wa Roho Mtakatifu, hakuna kitu kama uponyaji wa kiungu.
It behooveth us. It is becoming to us.
Inatupasa sisi kwamba tuitimize haki yote, kwamba tusimame katika wakati huu wa majaribu na kushikilia kuijenga safina ya Bwana. Wanasema ya kwamba ndugu, wewe umechanganyikiwa kabisa katika mabatizo yako na kadhalika. Kuna hampaswi kubatizwa katika jina la Bwana Yesu. Nilikuwa nikizungumza na mume na mke wazuri sana jana jioni, na kuna kijana ambaye ndiyo kwanza abatizwe, naye anaamini ya kwamba kuna Mungu mmoja tu. Na kwenye mkutano wa wafanyabiashara hawatamruhusu kushuhudia kwa kuwa haamini kuna miungu watatu.
Now, no matter what they say, it's behooving to us
Sasa haidhuru wanasema nini, imetupasa sisi kwamba tuitimize haki yote.
The word will remain the same when businessman associations and
Neno litabaki vile vile wakati mashirika ya wafanyabiashara na mengine yote yamekwisha na makanisa hayatakuwako tena. Neno la Mungu litabaki vivyo hivyo. Inatupasa kuitimiza haki yote.
Has not the prophets
Hivi manabii hawajatabiri juu ya siku hii?
Remember those critics.
Kumbukeni, hawa wakosoaji inawapasa kulitimiza hilo pia, kwa kuwa halina budi kutimizwa pia.
But Noah,
Lakini Nuhu halikumsumbua yeye, aliendelea moja kwa moja kwa sababu aliufahamu mpango wa Mungu. Yeye alijua kile Mungu atakachofanya, ndugu Kidd. Yeye alijua mpangilio wa Mungu kwa kuwa alikuwa amenena na Mungu, na ilikuwa ni kulingana na neno la Mungu, naye akaendelea tu kufanya hivyo, haidhuru kama sayansi ingeweza kulithibitisha ama chochote kile, au ni upinzani kiasi gani uliowekwa juu ya Nuhu, yeye alidumu moja kwa moja na neno la Mungu na akaendelea kujenga.
Why? It was becoming to him.
Kwa nini? Ilimpasa, kwa kuwa Nuhu alikuwa ni nabii, na ilimpasa kwamba alitimize neno la Mungu. Alidumu nalo.
It's becoming to any prophet, true prophet of God, that he stays with the word.
Inampasa nabii yeyote, nabii wa kweli wa Mungu, kwamba adumu na neno. Haidhuru sayansi yaweza kusema nini na vile hiki kinavyoweza kuthibitisha hiki ama kadhalika, inapasa kwamba aitimize haki yote. Vema, walinipasha habari kumwombea mama mara moja.
All right.
Muombee sasa, daktari ameondoka sasa hivi. Vema.
Doctor's just left. All right.
Sasa Bwana Yesu, nimesimama hapa. Huyo ni mama yangu. Kama anatuacha, ninaiweka nafsi yake mikononi mwa Mungu. Bali huu hapa ujumbe ambao hawana budi kutangazwa Bwana. Wapo walio hai hapa ambao hawana budi kufa. Nisaidie Bwana, mimi ni wako katika jina la Yesu.
It's becoming to us. It's becoming to me now that I fulfill all righteousness.
Inatupasa, inanipasa mimi sasa kwamba niitimize haki yote.
God
Neno la Mungu linatangulia. Hamna upendo kama upendo wa Mungu.
Now, Noah. No matter what the criticism was
Sasa Nuhu, haidhuru ni pingamizi gani iliyokuwa juu ya baba Nuhu, je, alijua mahali alipokuwa amesimama, na kwa hiyo alidumu moja kwa moja na neno.
And he built the ark.
for the saving of his household, because it was becoming to him to do so.
Naye akaijenga safina kwa ajili ya kuokolewa kwa nyumba yake, kwa kuwa ilimpasa kufanya hivyo.
It was becoming to Noah to do so.
Ilimpasa Nuhu kufanya hivyo.
It's becoming to every Christian to stand by the Word.
Inampasa kila Mkristo kusimama kwa neno. Kweli kabisa, simama kwa neno la Mungu.
Exactly right. Stand by God's Word. Heavens and earth will pass away. You will pass away. I'll pass away.
Mbingu na nchi zitapita, wewe utapita, mimi nitapita, makanisa yatapita, madhehebu yatapita, bali neno la Mungu halitapita kamwe.
Churches will pass away. Organizations will pass away. But God's Word shall never pass away. Be faithful.
Kuwa mwaminifu, msafiri mwaminifu.
Faithful pilgrim. In the days of Enoch, just before the flood, when Enoch looked out there and saw Noah building away on that ark, Enoch was a prophet.
Katika siku za Henoko, kabla tu ya ile gharika, wakati Henoko alipoangalia huko nje na kumwona Nuhu akiijenga ile safina,
Enoch knew that he was a type.
Henoko alikuwa ni nabii. Henoko alijua ya kwamba alikuwa ni mfano, naye alijua kwamba kabla mafuriko hayajaja ya kwamba ilimpasa kutoa mfano.
And he knew that before the floods came, that he had to give an example. So one afternoon, it was becoming to him to take a walk.
Kwa hiyo alasiri moja ilimpasa kwenda kutembea.
It was becoming him that he take this walk with God.
Ilimpasa kufanya matembezi haya pamoja na Mungu.
And somehow that day he changed his path.
Na kwa namna fulani siku hiyo akabadilisha njia yake.
Instead of going around the side of the hill, he took the king's highway.
Badala ya kukizunguka kilima, aliiendea njia kuu ya mfalme, naye akazidi tu kutembea.
He just kept on walking.
Nao hawakumuona kwa sababu alitoweka, bali alikuwa ameipandia njia kuu ya mfalme.
And they found him not because he was not, but he walked on up the king's highway. Oh God, let me be like Enoch.
Ee Mungu, jalia niwe kama Henoko. Wakati saa itakapofika ambapo sina budi kuondoka, jalia niipate ile njia kuu ya mfalme.
When the hour comes that I must take the path, let me find the king's highway.
Ninaweza kumwona Henoko kwa kuwa alijua ilimpasa, kwa kuwa yeye alikuwa ni nabii, naye alijua litakalotukia.
I can see Enoch as he knew it was becoming to him, for he was a prophet. And he knew what was going to happen.
Kwa hiyo naweza kumwona akimpa mkewe busu la kumuaga na kusema, mpenzi, nitakuona baadaye.
So I can see him kiss his wife goodbye and say, "Darling, I'll see you later."
Akawachukua watoto wake akawaaga kwa busu.
Take up his children and kiss them goodbye and go down to his married son and his married daughter and kiss them goodbye and say, "Where are you going, Father?
Kisha akashuka kwa mwanawe aliyekuwa ameoa na binti yake aliyekuwa ameolewa, akawaaga kwa busu.
Are you going out for a little walk?"
Wakasema, unaenda wapi baba?
"Yes, going for a stroll."
Unaenda kutembea kidogo? Naam, ninaenda kutembea.
But he never took the old familiar path that day.
Bali hakuchukua ile njia ya kale inayojulikana siku hiyo.
He took the king's highway.
Alipitia njia kuu ya mfalme, ndipo akaenda utukufuni.
And he went on to glory. It was becoming to him to do so. He didn't want to leave, but yet it was becoming to him that he fulfilled all righteousness, because he was a type of the church today.
Ilimpasa kufanya hivyo. Hakutaka kuondoka, bali ilimpasa kuitimiza haki yote, kwa sababu yeye alikuwa ni mfano wa kanisa leo hii.
He was a type of the church that's going to take an afternoon stroll one of these afternoons.
Alikuwa ni mfano wa kanisa litakaloenda kwenye matembezi ya alasiri. Moja ya alasiri hizi tutaifikia njia kuu ya mfalme, nasi hao tutatoweka.
We're going to strike the king's highway, and away we'll go. Yeah, it was becoming to Noah, it was becoming to Enoch that they fulfilled all righteousness.
Naam, ilimpasa Nuhu, ilimpasa Henoko kwamba waitimize haki yote.
Then I want to speak of another man here.
Ndipo ninataka kuzungumza juu ya mtu mwingine hapa.
There was a man named Daniel,
Kulikuwa na mtu jina lake Danieli, naye aliishi kwenye siku ya wakosoaji.
and he lived in the day of the critics. You know, the children of Israel had been taken from their homeland down into Babylon.
Mnajua, wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa kutoka katika nchi ya wenyeji wao, wakashuka Babeli, na huko walikuwa na huzuni, na kwa muda wa miaka 70 walikuwa huko.
And there they were sad. And for some 70 years they'd been down there. But there was a young prophet that come down with them by the name of Daniel.
Bali kulikuwako na nabii kijana aliyeshuka pamoja nao, jina lake Danieli.
And he and a little group, just a little handful of brethren, had got together and had vowed themselves to God that they were not going to defile themselves with the modern trend of that day.
Naye pamoja na kundi dogo, ndugu wachache tu, walikuwa wamekusanyika na kumwapia Mungu ya kwamba hawatajitia najisi kwa nini? Kwa mielekeo mamboleo ya siku hiyo.
They wasn't going to fool with the king's meat.
Hawatajipumbaza na chakula cha mfalme, hawatakunywa mvinyo wake, hawatahudhuria karamu zake,
They wasn't going to drink his strong drinks. They wasn't going to attend his parties. But they were going to keep themselves holy and dedicated to God.
bali watajitakasa na kujiweka wakfu kwa Mungu, kwa kuwa iliwapasa kufanya hivyo.
For thus it was becoming to them. It was becoming to Daniel, because he was a prophet, that he stayed with the Word.
Ilimpasa Danieli, kwa kuwa alikuwa ni nabii, kwamba adumu na neno.
Any true prophet that knows the Word of God, that if he don't know the Word of God, then he's not a true prophet.
Nabii yeyote wa kweli anayelijua neno la Mungu, ambaye endapo halijui neno la Mungu, basi yeye si nabii wa kweli. Nabii wa kweli hudumu na neno.
A true prophet stays with the Word.
Lolote neno lisemalo, wao hudumu moja kwa moja nalo.
Whatever the Word says, they stay right with it.
Haidhuru mwelekeo wa siku hiyo ukoje, ama kile kanisa la kisasa lisemayo, ama yale mtu mwingine asemayo, ama mtu mwingine kufanya jambo lingine, nabii wa kweli hudumu moja kwa moja na neno.
No matter what the trend of the day or what the modern church says or what someone else says or somebody else does something else, a true prophet stays right with the Word.
Naye Danieli alijua kwamba kama alidumu na neno, kile lingemgharimu.
And Daniel knew that if he stayed with the Word, what it cost him? It was going to cost him his popularity.
Itamgharimu kupendwa kwake na watu, ingemgharimu ushirika wake na ndugu wengine, ingemgharimu mambo mengi sana.
It was going to cost him his fellowship with the rest of the brethren. It was going to cost him a lot of things, but they made a vision that they was going to pray to a certain God, then after that they could go back and pray to any God.
Lakini walitoa hoja kwamba watamwabudu Mungu fulani, alafu baadaye wangerudi na kumwabudu Mungu yeyote.
But you know something about God?
Lakini mnajua jambo fulani kuhusu hilo, Mungu hatupatani juu ya Mungu.
We don't talk about God.
Hakuna kupatana juu ya Mungu. Mungu hudumu tu Mungu.
He don't expect us on Sunday to be Christians.
Yeye hatutarajii Jumapili kuwa Wakristo tukimsifu na kumwabudu na Jumatatu hivi hivi na kulishusha na kila namna ya mawazo kwamba labda nilikosea nami ilinipasa kufanya hivi ama vile. Tunakaa tumeelekeza macho yetu kwenye neno la Mungu na kukaa moja kwa moja kwake.
So we find that Daniel
Kwa hiyo tunaona ya kwamba Danieli ilimpasa kama nabii kudumu na neno, haidhuru. Kwa hiyo kulitolewa tangazo, nalo likasema ya kwamba yeyote atakayemwabudu Mungu mwingine yeyote bali na Mungu aliyekuwa wamemchagua, kwa maneno mengine, usiposhirikiana nasi tutakutupa tu kwenye tundu la simba.
Well, it was becoming to Daniel.
Vema, ilimpasa Danieli, ilimpasa yeye kuitimiza haki yote, kwamba hata mwabudu Mungu mwingine yeyote wala kujizongazonga na mambo ya ulimwengu, ni kwa Mungu pekee. Kwa hiyo yeye alifungua tu madirisha na kuliinua dirisha, kisha akafungua mapazia na kuuelekeza uso wake mashariki na kuomba mara tatu kwa siku kama tu alivyofanya daima. Kwa nini? Sio kwenda kifichifichi mahali fulani na kujificha kufanya hivyo, bali aliyafungua madirisha wazi, mtu yeyote apate kuona anayetaka kuona. Hakuionea haya dini yake, kwa sababu inakupasa Mkristo usiionee haya dini yako, kama vile Paulo wa kale alivyosema, kwa njia ile ambayo waiita uzushi, wenda wazimu, ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu. Mnaona, siionei haya injili ya Yesu Kristo. Yeye alisema, kwa kuwa ni uweza wa Mungu uuletao wokovu kwa kila aaminie. Hiyo ni kweli, kutokuionea haya injili
It's a thing that holds in the hours when the ships are rocking.
ndicho kitu kinachoshikilia katika wakati meli inapoyumbayumba na kila nyota haionekani na mwezi na nyota na dhoruba zinavuma, ingali inashikilia, kwa maana ni injili ya Yesu Kristo. Danieli alikuwa ni mwaminifu, ilimpasa.
The Hebrew children. It was behooving them,
Wana wa Kiebrania iliwapasa wao wakiisha kuchukua msimamo wao kwa ajili ya Mungu, iliwapasa. Hawakujali juu ya tanuru ya moto. Chini ya majaribu magumu walijali nini? Walikuwa wamechukua msimamo.
Oh God!
Ee Mungu, laiti Wakristo wa siku hizi wangeliona jambo hilo. Nitashika njia na wachache wa Bwana waliodharauliwa. Nimeanza pamoja na Yesu. Ee Bwana, nichukue, nifanikishe.
Under
Chini ya jaribu, shida, huzuni, mauti, maradhi, majonzi, ningali nitasimama pamoja na Yesu Kristo kuuchukua msimamo wangu. Juu ya Kristo mwamba wenye imara na simama, sakafu zingine zote ni mchanga udidimiao.
Everything else is sinking. Kingdoms will fall and
Kila kitu kingine kinazama, falme zitaanguka na mataifa yatavunjika na madhehebu yatatawanyika na wanathiolojia watakufa, bali neno la Mungu daima litabaki vile vile.
Yes, it was becoming to them that they took their stand.
Naam, Iliwapasa kuchukua msimamo wao, na iliwapasa baada ya kuchukua msimamo kwamba wahudumishe msimamo wao.
When you come this morning believing that God is going to heal
Unapokuja asubuhi ya leo ukiamini ya kwamba Mungu atakuponya, nawe uchukue msimamo wako, inakupasa kwamba usishuhudie kinyume na huo, la sivyo usije.
or don't come.
Hiyo ni kweli. Kama hujisikii kana kwamba Mungu angekuponya, basi kaa mbali, unalifanyia dhihaka tu. Kama ukijisikia asubuhi ya leo, wakati wito wa madhabahuni utakapokuja, ya kwamba ninataka kuchukua msimamo wangu kwa ajili ya Kristo, kama ukijisikia, hesabu gharama, wahesabu watu wako, uone kama unaweza kwenda vitani. Angalia kama uko tayari. Usipojisikia kama uko tayari, usije.
But if something tells you this is
Lakini kama kitu fulani kinakwambia hii ndiyo siku yangu, hii ndiyo asubuhi yangu, basi utakuja na ubaki hapo daima.
Don't you move at all. No matter if
Kamwe usisogee. Haidhuru kama mauti yanakukabili na ukungu unaelea usoni mwako, unajali nini? Simama pale, kwa kuwa mbingu na nchi zitapita, maneno yangu hayatapita kamwe. Utadumu nalo. Unaposema ninamwamini Yesu Kristo kama mponyaji wangu, ninaamini asubuhi ya leo ya kwamba yeye atauponya mwili wangu mgonjwa. Kitu fulani kiliniambia nije kanisani. Nipo hapa miongoni mwa waaminio. Ninauchukua msimamo wangu asubuhi ya leo, ninaliamini.
I'm going up to be prayed for.
Nitaombewa.
And when I'm prayed for, then on that stand I'll remain.
Nitakapoombewa, nitabaki hapo kwenye msimamo huo. Haidhuru kuna giza jinsi gani ama iko wapi, ningali nitasimama kwenye msimamo huo.
No matter how dark it gets or where it's at, I'll still stand on the stand. You took the stand because it's becoming to you.
Ulichukua msimamo huo kwa sababu inakupasa.
After you once made confession, you must stay with your confession.
Ukiisha kuungama, inakupasa kudumisha maungamo yako. Hiyo ni kweli.
It's behooving you as a Christian, as a believer, to stay with your conviction.
Inakupasa kama Mkristo, kama mwaminio, kudumisha imani yako.
Don't let the devil push you off here and there.
Usimruhusu ibilisi akusukume huku na huko.
You're always mixed up.
Daima umechanganyikiwa, daima umetoka kwenye barabara kuu, daima unaingia na kutoka.
You're always off the main road. You're always in and out. And that's why you can't stay nowhere.
Na hivyo ndivyo huwezi kukaa popote.
You can't have confidence in yourself, or you can't.
Huwezi kuwa na imani kwa nafsi yako, ama huwezi, hakuna mtu anayeweza kukuamini.
No one can have confidence in you. You've got to stand.
Inakupasa kusimama, na ukisha kufanya yote uwezayo kufanya ili kusimama, basi simama.
And when you've done all you can do to stand, then just keep on standing.
Endelea tu kusimama. Hiyo ni kweli. Hatuna budi kufanya hivyo.
We must do that. It's becoming to us. It's behooving us that we do it.
Inatupasa sisi kwamba tufanye hivyo.
It was behooving to Elijah, becoming to Elijah the prophet, that he made his stand to fulfill the word of God, because he knew the word of God.
Ilimpasa Eliya nabii kwamba achukue msimamo wake kulitimiza neno la Mungu, kwa kuwa alilifahamu neno la Mungu.
And he knew that this Archbishop Jezebel and all their denominational differences blended in with the trend of the world.
Naye alijua ya kwamba huyu askofu mkuu Yezebeli na tofauti zao zote za kimadhehebu zilichanganyikana na mwelekeo wa ulimwengu.
It was becoming to Elijah as a prophet that he stood and he stood alone.
Ilimpasa Eliya kama nabii kwamba asimame, naye akasimama peke yake. Akamwambia Mungu, wote wameondoka ila mimi, nami ninasimama peke yangu.
Said to God, they're all gone, but me, I stay alone. That's as far as he knew.
Hiyo ni kadri alivyojua. Mungu alisema alikuwa na wengine zaidi waliokuwa wamechukua msimamo huo huo, labda si katika mahali alipokuwa Eliya, kwa kuwa alikuwa amelengwa na taifa.
God said he had some more that's taken the same stand. Maybe not in the place that Elijah was, because he was a target to the nation.
Hao hawakupata pingamizi kama alizopata, kwa kuwa wote walikuwa wakimlenga, kwa sababu yeye alikuwa ni nabii.
They didn't get criticism like he did because they all firing right at him, because he was the prophet. But it was becoming to him in the midst of trial, in the midst of criticism, in the midst of indifference.
Lakini ilimpasa katikati ya majaribu, kati ya pingamizi, kati ya kutojali, ilimpasa Eliya kama nabii kumtetea Mungu na kusimama hapo.
It was becoming to Elijah as a prophet stand up for God and stand there. Amen. It becometh us to fulfill all righteousness.
Inatupasa kuitimiza haki yote.
That great mighty man foreshadowing this day with the Jezebel religions and things rising up now.
Wale watu wakuu wenye nguvu wakionyesha mfano wa siku hizi ambapo dini ya Yezebeli na kadhalika inainuka sasa, mambo tuliyo nayo siku hizi ikijaribu kuchukua mamlaka.
Things that we have today, trying to take over. It's becoming to a servant of God.
Inampasa mtumishi wa Mungu, haidhuru mtu yeyote anasema nini ama ni kitu gani kinachotukia, kusimama, kwa kuwa imetupasa kudumu na neno.
No matter what anyone says, what takes place, stand. Because it's becoming to us. We stay with the Word.
Eliya alijua alikuwa ni nabii, aliona maono.
Elijah knew he was a prophet. Saw visions.
Mungu alikuwa amemthibitisha kwamba ni nabii.
God vindicated him to be a prophet.
Kwa hiyo haidhuru kama ndugu zake kulikuwako na makumi elfu, hebu waangalie tu Israeli wakiwa mamilioni.
So no matter if his brother, there were tens of thousands. Just look at the Israelites, millions of them. People who claim to believe in Jehovah.
Watu waliodai kumwamini Yehova walikuwa wamejiundia madhehebu,
And that organized themselves. They went modern,
walikuwa wamekuwa wa kisasa kama walivyo leo hii.
like they are today.
Walijifanya wa kisasa, walipatana katika neno lake.
They went modern. They compromised on his word. Hallelujah. But it was becoming to him, Elijah, that he fulfilled all righteousness.
Haleluya! Bali ilimpasa Eliya kwamba atimize haki yote.
For he stood there alone, crying out against evil.
Kwa hiyo alisimama pale peke yake akiyakemea maovu.
They took his life, what of it?
Kama angaliyachukua maisha yake, vipi basi?
Coming to him to fulfill all righteousness.
Ilimpasa kuitimiza haki yote.
There was evil in the land.
Kulikuwa na maovu nchini, kulikuwa na kutojali nchini, kulikuwa na mambo maovu kimaandiko nchini.
There was indifference in the land. There was spiritual wrongs in the land. And it was becoming to Elijah to fulfill all righteousness.
Na ilimpasa Eliya kuitimiza haki yote, kumtetea Yehova, ndipo Yehova akamtetea Eliya.
Stand for Jehovah. And Jehovah stood for Elijah. Amen.
Amina.
Coming to him.
Ilimpasa
Abraham. It was becoming to Abraham to separate himself from unbelief.
Ibrahimu, ilimpasa Ibrahimu kujitenga na kutokuamini.
Becoming to any believer to separate yourself from unbelief.
Inampasa mwaminio yeyote kujitenga na kutokuamini.
Abraham, it was becoming to him to walk in a land of his own.
Ibrahimu ilimpasa kutembea katika nchi yake mwenyewe, yeye na Mungu pekee, maana alikuwa ni nabii.
Him and God alone. For he was a prophet. The world didn't understand why Abraham made such a choice.
Ulimwengu haukuelewa ni kwa nini Ibrahimu alifanya chaguo kama hilo.
Why did he leave his home?
Ni kwa nini akaondoka nyumbani mwake?
Why did he leave his church?
Ni kwa nini akaliacha kanisa lake?
Why did he leave his people?
Ni kwa nini akawaacha watu wake? Ni kwa nini akafanya jambo la kijinga kama hilo, kuwa mgeni katika nchi ya kigeni ambamo hamna maji wala chakula?
Why did he do such a rational thing? To sojourn in a strange land where there's no water or food.
Ni kwa nini akaenda kwenye majangwa hayo yenye ukiwa jinsi hiyo ambamo binadamu walikuwa hawajafika huko bado?
Why did he go into those deep deserts where man had not went yet? Coming to him. For he was a prophet.
Lakini ilimpasa, kwa kuwa yeye alikuwa ni nabii, kujitenga na kutokuamini kote na kutembea peke yake pamoja na Mungu.
To separate himself from all unbelief and to walk alone with God.
Mungu alisema, jitenge nami nitakubariki.
God said, separate yourself and I'll bless you. When you separate yourself, From all unbelief, God will bless you.
Unapojitenga na kutokuamini kote, Mungu atakubariki.
And it's becoming to every one of us, regardless of the price, to separate ourselves from the unbelieving world.
Na inampasa kila mmoja wetu, haidhuru itagharimu nini, kujitenga na ulimwengu usioamini.
Come out from among them and be separated.
Ondokeni kwao, mkatengwe nao, asema Mungu, nitawapokea.
I will receive you. It's becoming to us, men and women of God, to take our stand in this dark hour that we're living.
Inatupasa kama wanaume na wanawake wa Mungu kuchukua msimamo wetu katika saa hii yenye giza tunayoishi. Ibrahimu, bila kujali wengine wao waliwazia nini, alijitenga.
Abraham, regardless of what the rest of them thought, separated himself.
Kwa nini?
Why? He had saw God, saw a vision.
Alikuwa amemuona Mungu, aliona ono.
The vision was true.
Ono hilo lilikuwa ni la kweli, ono hilo lilitimia.
The vision come to pass. He knew God was with him.
Alijua Mungu alikuwa pamoja naye.
Abraham, to make such a rational statement as he did, a man of 100 years old and a wife 90,
Ibrahimu kutoa tamshi la kijinga kama alilotoa, mtu mwenye umri wa miaka 100, naye mkewe 90, naye mke alikuwa ni tasa, naye mume mgumba, nao walikuwa watampata mtoto kwenye umri huu.
and she was barren. He was sterile, and they were going to have a baby at this age. While the medical science of that day would have called him some kind of a erratic.
Mbona sayansi ya matibabu ya wakati huo ingemwita namna fulani ya mpotovu, ingalimuita mwenda wazimu, lakini ilimpasa.
They'd have called him crazy. But it was becoming. Sometimes it's becoming to become erratic
Haleluya! Wakati mwingine inapasa kuwa mpotovu kama ni kulingana na neno.
if it's according to the Word. God had spoken to Abraham.
Mungu alikuwa amenena naye, kasema, Ibrahimu, kasema, naam Bwana, mimi ni Mungu wa baba zenu, mimi ni Mungu wa umilele, mimi ni El Shaddai, mimi ni kifua, mimi ni titi, mimi ndimi mpaji nguvu.
Said, "Yes, Lord. I'm the God of your father. I'm the God of eternity. I'm Shaddai. I'm the bosom. I'm the breast. I'm the strength giver. I don't care how old you are, Abraham.
Sijali wewe ni mzee jinsi gani, Ibrahimu, hiyo ni nini kwangu?
What's that to me? I don't care how sterile you are, how barren your root is.
Sijali jinsi ulivyo mgumba ama jinsi tumbo lake lilivyotasa, nitakupa mwana.
I'll give you a son." And Abraham said, "I believe you."
Naye Ibrahimu akasema, ninakuamini Mungu. Haleluya!
The Bible said he staggered not at the promise of God through unbelief,
Biblia ilisema hakusita kwenye ahadi ya Mungu kwa kutokuamini, bali alikuwa na nguvu akimtukuza Mungu.
but was strong giving praise to God.
Kwa nini?
Why? It was becoming to him.
Ilimpasa. Alikuwa ameuona mkono wa Mungu ukitenda kazi katika nguvu.
He had saw the hand of God move in power. Oh, Branham Tabernacle. Oh, amen. What kind of a word will we give at the day of judgment?
Ndo maskani ya Branham. Tutatoa neno la namna gani kwenye ile siku ya hukumu?
We've seen his mighty hand.
Wakati tumeuona mkono wake wenye nguvu, tumeziona nguvu zake, tumeutazama utukufu wake, tumeona yale aliyosema hayashindwi kamwe.
We've seen his power. We've watched his glory. We've seen what he said, it never fails.
Tumeuona utu wake, ile nguzo kuu ya moto, nuru inayoning'inia humu chumbani.
We've seen his person, that big pillar of fire of light hanging in the room here. We've seen it down there.
Tumeiona huko ng'ambo, sayansi imeipiga picha na kila kitu.
Science has taken the pictures of it. Everything, and hear the message go forth right straight on the line.
Pia tumeusikia ujumbe ukitolewa moja kwa moja mstarini, jitengeni nao, msihusike na chochote cha kutokuamini.
Separate yourself from not associate with anything of unbelief. It's becoming to us that we fulfill all righteousness.
Imetupasa kwamba tuitimize haki yote. Ibrahimu alikiri alikuwa ni msafiri na mgeni, hakuwa na la kufanya, hakumjua mtu yeyote duniani.
Abraham confessed he was a pilgrim and a stranger. He had nothing to do. He knew nobody on earth. He walked with God because it was becoming to him.
Alitembea pamoja na Mungu kwa sababu ilimpasa, kwa kuwa alikuwa amemuona.
For he had seen him. It was becoming to Abraham.
Ilimpasa Ibrahimu.
When all those kings met out there, to make him a great big guy.
Wakati wafalme hao wote walipokutana huko nje, mwajua, kumfanya mtu mashuhuri, wafalme wote baada ya Ibrahimu kupata ushindi huu mkuu, wakati hao wafalme walipokutana naye huko, ndugu wote wa kimadhehebu, na kusema, unajua Ibrahimu, tutafanya mapatano na wewe, tutafanya hivi na hivi.
All the kings after Abraham had got this great victory. When the kings met him out there, all the denominational brothers and said, "You know, Abraham, we'll make an agreement. We're going to do so and so. He said, "I'll take latch.
Akasema, sitajichukulia hata kamba ya viatu mimi, usije ukasema nilimfanya Ibrahimu kitu fulani.
Not that you'd say I made Abraham something." Oh, it was becoming to him.
Lo, ilimpasa, kwa kuwa alijua, haleluya, ya kwamba Mungu alimwapia, nitakupa kila mahali utakapoangalia, mashariki, kaskazini, magharibi ama kusini.
Hallelujah. To him, I'll give you everywhere you look, east, north, west, and south. What difference does it make whether we got a nickel or a dime?
Inaleta tofauti gani kama tuna ndururu ama senti moja, kama tuna chakula ama hatuna, kama tunaishi ama tunakufa?
Whether we got something to eat or whether we die, whether we're living or die. God promised the meek shall inherit.
Mungu aliahidi wenye upole watairithi nchi.
It behooveth us, it's becoming to us, that we live like it.
Inatupasa sisi kwamba tuishi hivyo, tutende hivyo.
Act like it. But fulfill all righteousness. God wants men and women who will stand
Inatubidi kutimiza haki yote. Mungu anawataka wanaume na wanawake ambao watasimama na kutimiza haki yote.
fulfill all righteousness.
Bila shaka haki ni neno lake.
Of course, righteousness is His word.
Kama nilivyosema mwanzoni mwa mahubiri, hiyo ndiyo sababu Yesu alibatizwa.
As I said at the beginning of the sermon, that's the reason Jesus was baptized. No matter how it was, if he claimed to be the Son of God, then be baptized for remission of sins.
Haidhuru ilikuwa jinsi gani, kama yeye alidai kuwa ni mwana wa Mungu halafu abatizwe kwa ondoleo la dhambi, hakuwa na yoyote, lakini ilimpasa kuoshwa kwa sababu yeye alikuwa ni kuhani mkuu.
He had nothing. He had to be washed because he was the high priest. He had to fulfill all righteousness.
Ilimpasa kuitimiza haki yote. Kasema, kubali iwe hivyo Yohana, ninajua unajua jambo hilo, ninajua ya kwamba ninalijua, nasi tunafahamiana, lakini tutakubali hiyo iwe hivyo, bali inatupasa.
Suffer it, John. I know that you know it. I know that I know it. And we know one another. But we'll suffer that to be so. But thus it's becoming to us. Amen. Hallelujah.
Amina, haleluya.
Then I'll take away with the Lord's despised few.
Basi nitaambatana na wachache wa Bwana waliodharauliwa.
It's becoming to me.
Inanipasa, inawapasa ninyi kama watumishi wa Mungu kwamba tuambatane na wachache wa Bwana waliodharauliwa, kwamba tutembee kitaua, wenye haki, watakatifu katika maisha haya ya sasa, Tukiweka kando kila mzigo utuzingao kwa upesi, tukimtazama mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, Yesu Kristo.
Becoming to you as servants of God that we take the way of the Lord. That we walk godly, righteously, holy this present life, laying aside every weight that besets us, looking to the author and finisher of our faith, Jesus Christ. Amen.
Amina.
Coming to Abraham.
Ilimpasa Ibrahimu wakati alipokwea kule juu, ndipo Mungu akamwambia, sasa mchukue mvulana huyu mdogo.
When he walked up there and God told him, now take this little boy. Now you're 120 years old.
Sasa we una umri wa kadri ya miaka 120, nawe una mvulana mdogo hapa, maskini mwenye nywele za kipilipili, yeye ni kipenzi kidogo.
You got a little boy here, a little curly head. He's a sweet little thing.
Lakini ninataka umpandishe huko juu ya mlima, nawe umtoe sadaka kwake.
But I want you to take him up on the mountain and offer him up for a sacrifice. By him I'm going to make many nations out of
Yeye nitafanya mataifa mengi kutoka kwako.
How could it be?
Ingewezekanaje?
Looked like God all messed it up.
Ilionekana kana kwamba Mungu alichanganyikiwa kabisa.
I'm going to take through Isaac and bless the whole world, every nation with him.
Nitachukua kwa njia ya Isaka na kuubariki ulimwengu mzima na kila taifa pamoja naye, lakini ninakutaka umchukue umpandishe huko juu na kumuua
But I want you to take him up there and kill him. Through Isaac's seed. Hallelujah!
kupitia uzao wa Isaka. Haleluya! Kupitia uzao wa Isaka nitalibariki kila taifa chini ya mbingu, bali ninataka umpandishe kule ukamuue.
Through Isaac's seed, I'll bless every nation under the heaven. But I want you to take him up there and kill him. Oh, that stern, sturdy old father with the wood and the sack across his back, leading a donkey.
No, huyo baba mkongwe mkali shupavu amebeba kuni na gunia mgongoni mwake akimwongoza punda.
My, little Isaac walking in front of him.
Jamani, maskini Isaka akitembea mbele zake, hakusita kwenye ahadi ya Mungu kwa kutokuamini.
He staggered not at the promise of God through unbelief. It was becoming to him.
Ilimpasa.
For Abraham said himself, I received him as one from the dead, and I'm fully persuaded that God's able to raise him up again.
Kwa kuwa Ibrahimu alisema mwenyewe, nilimpokea kama aliyetoka kwa wafu, nami nimeshawishika kabisa ya kwamba Mungu anaweza kumfufua tena.
Amen. It was becoming to Abraham to fulfill all righteousness.
Amina. Ilimpasa Ibrahimu kuitimiza haki yote. Yeye alijua alichokuwa akinena habari zake.
He knew what he was talking about.
Alimjua Mungu wake.
He knew his God. He knew what God said God's able to perform.
Alijua yale Mungu aliyosema Mungu anaweza kutimiza.
What promise God made, God's able to keep his promise, regardless.
Ile ahadi aliyofanya Mungu, Mungu anaweza kuitimiza ahadi yake, haidhuru.
So it was becoming to Abraham that he fulfilled all righteousness.
Kwa hiyo ilimpasa Ibrahimu kwamba atimize haki yote.
It was becoming to the disciples at Pentecost
Iliwapasa wanafunzi kwenye Pentekoste wapande kwenye hicho chumba cha juu.
to go to that upper room. Why?
Kwa nini?
Why was it becoming? Because they had met a man, a carpenter, known to the world, a Galilean stranger with a bad name, illegitimate.
Ni kwa nini iliwapasa? Kwa sababu walikuwa wamekutana na mtu seremala aliyejulikana kwa ulimwengu, mgeni wa Galilaya aliyekuwa na jina baya, mwanaharamu.
But they had seen that man raise the dead.
Lakini walikuwa wamemuona mtu huyo akiwafufua wafu.
They had seen that man open blinded eyes.
Walikuwa wamemuona mtu huyo akiyafungua macho yaliyopofuka.
And they heard that man preach the unadulterated God's word.
Walikuwa wamemsikia mtu huyo akihubiri neno la Mungu lisilogoshiwa, nao walijua alikuwa ni Masihi.
They know that he was Messiah. They'd seen all the signs around him.
Walikuwa wameona ishara zote alizokuwa nazo.
They'd heard God speak back from the heavens.
Walikuwa wamemsikia Mungu akijibu kutoka mbinguni.
They'd seen that pillar of fire hanging over him.
Walikuwa wameiona ile nguzo ya moto ikining'inia juu yake.
They know that he was the Messiah.
Walijua yeye alikuwa ni Masihi. Ndipo wakati alipowaambia, yafaa mimi niondoke, bali ninawataka mpande muende kule kwenye mji wa Yerusalemu na mkae kule.
And when he told them, it's expedient for me that I go away, but I want you to go up there to the city of Jerusalem and stay up there. Just wait there.
Ngojeni tu kule.
How long until?
Kwa muda gani? Mpaka.
How long will that be, Lord?
Hiyo itachukua muda gani Bwana?
Just until you're endued with power from on high.
Mpaka tu, mpaka mtakapovikwa nguvu zitokazo juu, ndipo mtakuwa mashahidi wangu.
Then you'll be my witness.
Itachukua muda gani Bwana?
How long will that be, Lord? Unto this generation and to that generation and as many as the Lord our God shall call.
Kwa kizazi hiki na kwa kizazi kile, na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
To Jerusalem, Judea, Samaria, and to the utmost parts of the earth.
Huko Yerusalemu, Judea, Samaria na pande za mwisho za dunia.
But before you go, I want you to wait.
Lakini kabla hamjaenda, ninawatakeni mngoje, nitawafanyia jambo fulani.
I'm going to do something for you. It was becoming to them that they went in the upper room because they had seen his power.
Iliwapasa kwamba waende kwenye chumba cha juu kwa sababu walikuwa wameziona nguvu zake. Wanajua ya kwamba yeye alikufa, amekufa.
They know that he died dead, died so dead that even the moon and stars witnessed that he was dead.
Alikufa akawa mfu sana hivi kwamba hata mwezi na nyota zikashuhudia ya kwamba alikuwa amekufa, zikaficha nyuso zao hata zisingeangaza.
They hid their face, they wouldn't shine.
Dunia ilijua kwamba amekufa mpaka ikatikisika kwa unyong'onyevu wa neva.
The earth knowed he was dead until it rocked with the nervous rock.
Miamba ilifoka kutoka ardhini ambayo ilikuwa mle ndani tangu siku zilizotangulia ule uharibifu wa gharika.
Rock come out of the ground that had been in there since the antediluvian They know that was Messiah.
Walijua huyo alikuwa ni Masihi.
They know that his word was that he was to send back the Holy Ghost.
Walijua hivyo, neno lake lilikuwa ya kwamba atamrudisha Roho Mtakatifu.
They know that was a promise.
Walijua hiyo ilikuwa ni ahadi. Walijua ya kwamba iliwabidi kumngojea kule juu.
They know that they had to wait up there for it.
Walikuwa wamemuona.
They'd seen him. They know he was dead.
Walijua alikuwa amekufa.
They know he was risen.
Walijua alikuwa amefufuka.
They had seen him.
Walikuwa wamemuona, kwa hiyo walijua kile walichokuwa wakizungumzia.
Therefore, they know what they were talking about. Until a man knows what he's talking about, he can't say very much.
Mpaka mtu ajue kile anachozungumzia, hawezi kusema mengi sana, ila unapojua unalozungumzia, endapo unafikiri huu ni mhemko, njoo uupate wakati mmoja, ndipo utajua kile unachozungumzia.
But when you know what you're talking about, if you think this is exciting, come and get it Then you know what you're talking about. It's not excitement.
Si mhemko, ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu.
Power
Ni Roho Mtakatifu.
Holy Ghost.
Ninajua yale ninayozungumzia.
Knows what I speak of. Everyone has received him knows what they speak of.
Kila mmoja aliyempokea wanajua kile wanachozungumzia.
It was behooving to the disciples.
Iliwapasa wanafunzi, iliwapasa kulitimiza neno lake, Kungojea huko Yerusalemu.
It was becoming them that they should keep his word.
Kwa hiyo walipanda wakaenda kungojea huko Pentekoste mpaka wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ndipo walijua ya kwamba huduma yao isingeweza kuendelea mpaka walipompokea Roho Mtakatifu kumshuhudia. Walijua hawajiwezi, bali iliwabidi kuwa na uwepo wake. Kwa hiyo wakaenda kumngojea. Ilimpasa Petro baada ya Yesu kukutana naye katika Marko 16 ilisema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Katika jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watachukua nyoka, watakunywa vitu vya kufisha havitawadhuru, wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya. Ilimpasa Mtakatifu Petro, yule mvuvi mkongwe, hakuwa na elimu ya kutosha kuandika jina lake mwenyewe. Lakini siku moja wakati alipokuwa akipitia kwenye lango zuri ambalo Sulemani alikuwa amelijenga, pale alilala kiwete. Magoti yake yalikuwa ni dhaifu, vifundo vyake vya miguu asingeweza kutembea. Alikuwa jinsi hiyo, hakuwa na nguvu. Mtu mwenye umri wa yapata miaka 40, wala hakuwa na nguvu.
But when Peter heard the cup
Lakini wakati Petro aliposikia kikombe kikichacharika, naye akaangalia chini akamwona kiwete amelala pale, ndipo kitu fulani kiliugongagonga moyo wake kwa nguvu. Alikuwa huko Pentekoste, alikuwa na Roho Mtakatifu,
He had the promise of Jesus.
alikuwa na ahadi ya Yesu. Kwa hiyo ilimpasa yeye hata akasema, sina fedha wala dhahabu.
He gave his
Akatoa ushuhuda wake, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho nitakupa kama unaweza kukipokea.
You can receive it.
Ninaweza kumwazia mtu huyo akisema, ninaweza kukipokea. Akasema, basi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama kwa miguu yako upate afya. Basi akainama akamshika apate kuitekeleza imani yake na kumwinua namna hiyo, ndipo mifupa ya kifundo chake ikapata nguvu, naye akaenda akiruka akimsifu na kumtukuza Mungu.
Like that in his ankle
Ilimpasa kufanya hivyo, ilimpasa. Alipaswa kufanya hivyo kwa kuwa alikuwa ni mwanafunzi aliyetiwa mafuta, alishakuwa pamoja na Yesu. Ulimwengu mzima ulijua siku moja kabla kwenye baraza la wazee walipowakusanya yeye na Yohana, wote wawili wasio na elimu wala maarifa, walijua walishakuwa pamoja na Yesu, maana waliwasikia jinsi walivyokuwa wakizungumza, ujasiri waliokuwa nao. Walijua kwamba jambo fulani lilikuwa limewapata, naye Petro alijua hilo. Kwa hiyo ilimpasa Petro, ilimpasa kwa kuwa alikuwa na ahadi ya Mungu kwa ajili ya siku hiyo.
I'll give you power.
Nitawapa nguvu, nitawapa nguvu, mtavikanyaga vichwa vya nyoka na nge.
I'll give you
Lolote muombalo katika jina langu, hilo nitalifanya. Mkiuambia mlima huu ng'ooka, wala msitie shaka moyoni mwenu, bali mwamini ya kwamba mliosema yatatimia, yatakuwa yenu. Inampasa Petro basi kuliamini, inampasa. Hivyo ndivyo anavyopaswa kufanya, kwa sababu yeye alijua aliishi katika siku ya hilo agizo. Hiyo ilikuwa ndiyo nuru ya wakati huo. Ule ufufuo ulikuwa ndio tu umekuja. Roho Mtakatifu alikuwa hapo. Ilimpasa.
Is becoming to St. Paul after being a Christian.
Ilimpasa Mtakatifu Paulo baada ya kuwa mpinzani na akienda zake Dameski, siku moja pale, nguzo ile ya moto ambayo ilikuwa imewaongoza Israeli kutoka Misri kuingia kwenye nchi ya ahadi, ambayo ilikuwa imefanyika mwili ikakaa miongoni mwao, kisha ikarudi kwa Mungu, ilisema naye. Naye akashangaa, ingewezaje hii kuwa ni Yehova? Ingewezekanaje? Naye yule pale katika nguzo ile ile ya moto ikining'inia pale, Bwana, huu nani wewe ninayemtesa?
He said, I'm Jesus.
Akasema, mimi ni Yesu. Lo, jamani! Yeye alimwagiza akampa huduma yake, akamwagiza Paulo akampa huduma yake. Paulo alikwisha kuwa katika uwepo wa Mungu, alikuwa ameiona ile nguzo ya moto, alimwona yule Yesu ambaye wakati mmoja alikuwa ni nguzo ya moto, kisha akafanyika mwili akakaa miongoni mwetu, kisha akarudi kuwa nguzo ya moto na kumwagiza katika huduma yake. Haleluya!
Nothing's going to shake him.
Hakuna kitu kitakachomtikisa. Ilimpasa wakati walipotoa leso mwilini mwake na kuwapelekea wagonjwa. Ilimpasa kwa kuwa yeye alijua alikuwa ni mtume aliyetiwa mafuta. Aliona maono ya Mungu, naye Mungu akamtokea na kunena na kuliona likitukia vivyo hivyo hasa. Mbona ilimpasa Paulo kwamba wakati alipojaribu kuwasaidia watu kulitimiza neno aliloagizwa, yeye alikuwa ni nuru ya siku hiyo, alikuwa ni nuru ya mataifa. Alijua hilo, Mungu alimwagiza kuwa.
He was a light in that day.
Alikuwa nuru katika siku hiyo, kwa hiyo aliagizwa kwa Paulo.
Now, it's becoming us. It's becoming to us. In this day, we know we've just been through the church ages.
Sasa inatupasa katika siku hii. Tunajua ndiyo kwanza tu tupitie kwenye nyakati za kanisa.
We know that we've received the Holy Ghost.
Tunajua ya kwamba tumempokea Roho Mtakatifu.
We know that beyond a shadow of doubt.
Tunajua hilo pasipo tashwishi.
We know we have the gospel.
Tunajua tunayo nuru ya Injili. Tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Repent, every one of you, and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of and you shall receive the gift.
Hakuna kasisi ulimwenguni ama yeyote yule anayeweza kukanusha hilo.
There's not a clergyman in the world else can
Hili linapaswa kufanyiwa umbali gani?
How far should this be done? The promise is to your children, to them that's far off, as many as the Lord our God shall call.
Ahadi hii ni kwa ajili ya watoto wenu, kwa hao walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Nabii alisema itakuwa nuru wakati wa jioni, nuru hizi za Injili zitarudi tena.
The prophet said there'll be light in the evening time. These gospel lights will turn back again.
Kama vile jua lile lile linavyochomoza mashariki na kutua magharibi, litarudi tena katika siku za mwisho.
Like the same sunrise in the east and sets in the west. It shall return again in the last day. Here we are in the last day.
Sisi hapa katika siku za mwisho
We have received the Holy Ghost. We know that. We spoke in tongues like they did at Pentecost. And we know
tumempokea Roho Mtakatifu, tunajua hilo. Tulisema kwa lugha kama walivyofanya kwenye Pentekoste, nasi tunajua mnaweza kumpokea.
that the seventh angel has given a message.
Tunajua ya kwamba malaika wa saba ameutoa ujumbe.
We see it vindicated.
Tunauona ukithibitishwa ile ishara.
We know we're at the end of the Laodicean age.
Tunajua ya kwamba tuko mwishoni mwa wakati wa Laodikia.
We know that national strife, signs and wonders are appearing.
Tunajua ya kwamba ugomvi wa kitaifa, ishara na maajabu zinatokea kila mahali.
We know that we're at the end.
Tunajua ya kwamba tuko katika wakati wa mwisho.
God bearing witness. Then it behooveth us. It's becoming to us.
Mungu akishuhudia, nayo
We fulfill all righteousness.
inatupasa sisi kwamba tuitimize haki yote, mataifa dhidi ya mataifa, mshangao wa wakati, dhiki, mambo haya yote ambayo tumesikia, kama mnaweza kulipokea.
Nations against nations. Perplexity of time, distress. All these things that we've heard, if you can receive it. Now we're at the last hour. We're in the Laodicean age.
Sasa tuko kwenye saa ya mwisho.
Every messenger is give his age.
Tuko kwenye wakati wa kanisa la Laodikia.
Give his message in his age.
Kila mjumbe ameutoa wakati wake, ametoa ujumbe wake katika wakati wake.
And we're here at the end of the age.
Nasi tuko hapa kwenye mwisho wa wakati, nasi tunaona ya kwamba Mungu amelithibitisha kwa ishara na maajabu, wala hakuna mtu anayeweza kusema sivyo ilivyo.
And we see that God has vindicated signs. Nobody can say it isn't. He's here now. He's in the church.
Yeye yupo hapa sasa.
He's in the church.
Yeye yumo kanisani, yumo ndani ya watu.
Nobody can say it isn't so.
Hakuna mtu anayeweza kusema sivyo ilivyo.
We know that He's here.
Tunajua ya kwamba yeye yupo hapa.
It behooveth us.
Basi inatupasa kulichukua neno lake.
Take His word. It behooveth us to believe all righteousness.
Sisi inatupasa kuamini haki yote.
It's behooving to us. It's becoming to us that we fulfill everything that He has spoke of.
Imetupasa kwamba tutimize kila kitu alichozungumzia. Kanisa ni dhaifu.
The church is weak.
Makanisa ya siku hizi tumegawanyika katika ugomvi wa kimadhehebu, utengano wa ndugu, Methodisti, Baptisti, Presbiteri, umoja, utatu, utano, kila namna ya upuzi.
The churches of today. Broke up into organizations of separation of brotherhood. Methodist, Baptist, Presbyterian, oneness, oneness, fiveness, all kinds of stuff. Broke up. That's what it's supposed to be.
Tumegawanyika.
It's got to be that way.
Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Haina budi kuwa hivyo.
Then there will come a message.
Ndipo utakuja ujumbe. Lo, haleluya! Tunajua ya kwamba ni nguzo ile ile ya moto iliyowaongoza Israeli.
We know that same pillar of fire that led Israel.
Tunajua kwamba huduma ile ile iliyoambatana na Yesu Kristo kwa nguzo ile ya moto iliyomtia mafuta inaambatana na kanisa leo hii.
We know that the same ministry that accompanied Jesus Christ by that pillar of fire that anointed is accompanying the church today. Science has proved it. We don't need that.
Sayansi imelithibitisha, hatuhitaji hilo.
God's proved it.
Mungu amelithibitisha.
We need the ministry of Jesus Christ to fit that headstone coming out has brought the church into a place where the ministry is exactly like it was Amen.
Tunahitaji huduma ya Yesu Kristo ipate kuenea kwenye lile jiwe la kuweka juu linalokuja huko, ambalo limelifikisha kanisa mahali ambapo huduma hii imefanana kabisa na wakati Yesu alipoondoka kabisa.
Nations are breaking, Israel awakening, the signs that the sages foretold.
Mataifa yanavunjika, Israeli inaamka, ishara zilizosabiriwa na watu wenye hekima, siku za mataifa zimehesabiwa, zimekumbwa na hofu.
The Gentile days numbered, the people cumbered, return, O dispersed to your homes.
Rudini makwenu, enyi mliotawanyika.
We're in the last days, and it's behooving to us, it's becoming to us that we fulfill all righteousness.
Tuko katika siku za mwisho, na inatupasa sisi kwamba tutimize haki yote.
Remember, Jesus said, as it was in the days of Lot, so will it be in the coming of the Son of Man.
Kumbukeni, Yesu alisema, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Adamu.
How many remember that?
Ni wangapi wanaokumbuka hilo? Vema.
All right, what was it in the days of Lot?
Ilikuwaje katika siku za Lutu? Yeye alitoa ishara gani?
What signs did he give?
Kulikuwako na matabaka matatu ya watu katika siku za Lutu.
There was three classes of people in the days of Lot.
Hiyo ilikuwa ni kweli.
Was that right? There was the unbeliever, the make-believer, and the believer.
Kulikuwako na asiyeamini, anayejifanya mwaminio na mwaminio.
Each one of them received a message.
Kila mmoja wao alipokea mjumbe.
That's right.
Hiyo ni kweli.
When Abraham was sitting under his oak, what taken place?
Wakati Ibrahimu alipokuwa ameketi chini ya mwaloni wake, ni kitu gani kilitukia?
Look. What taken place?
Angalia kilichotukia.
There was an angel came down, headed down into Sodom.
Kuna malaika aliyeshuka akaenda Sodoma. Mtu huyu alishuka kule na kuwafundisha toba.
This man went down there and taught repentance to them.
ya kwamba inawapasa kutubu na kumrudia Mungu.
What happened?
Ni jambo gani lililotukia? Ni watatu tu waliotoka, Lutu na binti zake wawili. Mke wake aligeuka nguzo ya chumvi.
Only three came out.
Ni watatu tu waliotoka, ambapo kulikuwako na Billy Graham wa kisasa aliyewarushia ujumbe mle ndani.
And we see that happening today.
Nasi tunaona hilo likitendeka leo hii. Tunaona kwa kanisa la kawaida, tunamwona mjumbe anatokea akihubiri. Pia kulikuwa na mmoja aliyemjia Ibrahimu na kanisa lililoteuliwa. Yeye aliwapa ishara.
That's true.
Nasi tunajua hilo ni kweli, tunajua kwamba ni kweli.
He sat with his back turned to the
Yeye aliketi ameelekeza mgongo wake kwenye hema, akamwambia Sara alikuwa ni nani, kilichokuwa moyoni mwake, shida yake ilikuwa ni nini. Alitoa ujumbe hakika.
Abraham knew that was God.
Ibrahimu alijua huyo alikuwa ni Mungu, kwa kuwa mara baada ya yeye kusema hivyo alimuita Elohimu, mjumbe aliyefanywa katika mwili wa mwanadamu kuleta ujumbe Sodoma na Gomora.
And when we see those things that Jesus said would come to pass, it's becoming
Basi tunapoyaona mambo hayo ambayo Yesu alisema yangetimia, inatupasa kutimiza haki yote.
to us.
Inatupasa kwamba tumwamini Mungu kulingana na neno lake.
You believe that?
Mnaamini hilo? Basi kubali iwe hivyo sasa. Ndugu Branham, wewe huendani na hayo mengine madhehebu. Huenda hilo likawa ni kweli. Kubali iwe hivyo sasa. Hiyo ni kweli, kubali iwe hivyo.
Well, you'd be a lot better off if you'd go ahead and cooperate. I suffer that to be so now. But thus, it's becoming to us. We are his his prophets,
Vema, ingekufaa sana kama ungeendelea na kushirikiana. Kubali iwe hivyo sasa hilo, lakini inatupasa sisi ni watu wake, manabii wake, wenye hekima wake, inatupasa tutimize haki yote. Kwa hiyo hebu na tufanye hivyo tunapoviinamisha vichwa vyetu.
Nations are breaking.
Mataifa yanavunjika, Israeli inaamka, ishara ambazo Biblia imetabiri. Siku za mataifa zimehesabiwa, zimekumbwa na hofu. Rudini makwenu, enyi mliotawanyika.
To your own. A day of redemption is near.
Siku ya ukombozi imekaribia. Mioyo ya watu inazimia kwa hofu. Jazweni na Roho, taa zenu zisafishwe na ziwe safi. Angalieni juu, ukombozi wenu umekaribia.
False prophets are lying.
Manabii wa uongo wanadanganya, kweli ya Mungu wanaikana, ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wetu. Jinsi hilo lilivyo kweli! Lo, mamia! Bali tutatembea ambapo mitume wamekanyaga,
For the day of redemption is near.
kwa kuwa siku ya ukombozi imekaribia. Mioyo ya watu inazimia kwa hofu. Jazweni na Roho, taa zenu zisafishwe na ziwe safi. Angalieni juu, ukombozi wenu umekaribia. Wakati mmeviinamisha vichwa vyenu, je, inakupasa asubuhi ya leo kwamba uyatoe maisha yako kwa Kristo? Amesema nawe? Kama ndivyo, mwinulie tu mkono wako na useme, sasa ninamkubali Kristo. Inanipasa nitoe yangu yote, mapenzi yangu asubuhi ya leo kwake. Sasa ninauinua mkono wangu na kusema, Bwana Yesu, unirehemu.
I need thee. Oh, how I need thee.
Na kuhitaji, lo, jinsi ninavyokuhitaji kila saa na kuhitaji. Mungu awabariki. Lo, Mwokozi mbarikiwa, naja kwako. Na kuhitaji, lo, na kuhitaji. Vipi kama ulikuwa umelala mahali mama amelala sasa? Kila saa na kuhitaji. Lo, nibariki sasa, Mwokozi wangu, naja kwako.
Ee Bwana, tunakuhitaji.
Oh, Lord, we need you.
Nakuhitaji kila saa. Lo, nibariki sasa Bwana, nakuhitaji sasa kuliko vile nimekuhitaji muda mrefu. Ila naja kwako.
Heavenly Father, down we walk,
Baba wa mbinguni, chini kupitia mabondeni tunatembea, tukijua ya kwamba wewe umeahidi, sitakuacha wala sitakupungukia.
Seek ye first the kingdom of God.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo naja kwako.
If there be any
Kama kukiweko na mmoja hapa Bwana ambaye si sawa nafsini mwao, kama walikuwa wakishuka kwenye kinjia kile alimo mama yangu dakika hii hii, ee Bwana, jalia wawe na ushuhuda huo pia. Inatupasa leo hii Bwana.
It's behooving to us today, Lord. We're at the end road.
Tuko kwenye mwisho wa safari, wakati wa kanisa la Laodikia, ujumbe kule kukataliwa kwa ujumbe, kule kuthibitishwa kwa ujumbe,
The presence of Christ, proving He's the same yesterday, in the days of Lot,
na uwepo wa Kristo ukithibitisha ni yeye yule jana katika siku za Lutu na katika siku za mwili wake na katika siku za leo hii, jana, leo na hata milele.
Let them receive you now as their blessed
Jalia wakupokee sasa kama mwokozi wao mbarikiwa. Tujalie Bwana, inaomba katika jina la Yesu. Lo, nibariki sasa Mwokozi wangu, naja kwako. Bwana wa thamani sana, majaribu hupoteza nguvu zao. Hakika Bwana, wewe uwapo karibu. Na kuhitaji, lo, na kuhitaji. Kama umemchukua Bwana, ipe raha nafsi yake mbinguni. Tujalie, tujalie Bwana.
Thou hast taken her, Lord, rest her precious soul in heaven.
Mwokozi wangu, naja kwako. Baba Mungu,
Father God,
tusikie. Imetupasa kutimiza haki yote hapa. Tunajua vile neno lisemavyo, hatumo gizani. Tunajua yale neno limeahidi. Tusaidie ee Bwana, kwamba tutimize haki yote. Litimize neno lako.
Help us, O Lord, that we fulfill all righteousness. Fulfill your word. May each believer here have faith now as we come to the sick.
Jalia kila mwaminio hapa awe na imani sasa tunapokuja kwa wagonjwa. Sisi sote tunapenda kuishi Bwana, lakini la kwanza ni kuupata uzima wa milele kwa ajili ya ulimwengu huo ujao. Tusikie Baba, wakati kusanyiko likiomba, hasa sana walio wagonjwa na yeyote anayeteseka.
I wonder if there's any stranger.
Sijui yeyote kama kuna wageni wowote pamoja na sisi ambao hawajawahi kuwa kwenye maskani hapo awali, nawe ni mgonjwa na unamtazamia Mungu akusaidie.
With your heads bowed, all of you.
Huku vichwa vyenu vimeinamishwa ninyi nyote, ungeweza kuinua mkono wako, ninyi watu nisiowafahamu, wasionifahamu mimi ama nisiowafahamu, Nanyi mmemjia Kristo sasa mpate usaidizi. Inua tu mkono wako.
See? God bless you, you, you. There are several.
Unaona? Mungu akubariki wewe na wewe. Wapo kadhaa.
Message is not
Inakupasa tu kuamini.
Word of God.
Ujumbe huu si wa bure, ni neno la Mungu.
See a lady with your heads bound. She remains holding her hand.
Ninamuona mama fulani huku vichwa vyenu vimeinamishwa.
She suffered
Amebaki ameuinua mkono wake. Ana ugonjwa wa moyo. Yeye ni Bibi Nance. Ametoka Madisonville, Kentucky. Hiyo ni kweli, sivyo mama? Unaweza kuinua kichwa chako ukitaka. Ulikuwa umeuinua mkono wako na ukaendelea tu kuuinua. Hiyo ni kweli, sivyo? Kama ni kweli, inua mkono wako.
See where we're living at, friend?
Unaona mahali tunapoishi marafiki?
I've never
Simjui mama huyo, sijawahi kumwona, lakini ni kitu gani? Ni ishara ya Injili, ili muweze kunini.
That you might
Unaamini kwamba mimi ni nabii wake mama? Unaamini? Hata hivyo, sisi hatufahamiani, sikujui. Jina hilo lilikuwa sahihi, sivyo? Kama lilikuwa sahihi, lolote alilokuambia, punga tu mikono yako kwa wasikilizaji ili waweze kuona kwamba hiyo ilikuwa ni kweli.
What could do that?
Ni kitu gani kingaliweza kufanya hilo? Yesu wa Nazareti, mpate kujua ya kwamba mimi ni nabii wa Mungu na ninawaambia kweli, kwa kuwa inatupasa. Mwanamke mmoja aligusa vazi lake, naye akageuka akamwambia kutokwa kwake na damu, akasema kulikuwa kumekwisha.
The lady sitting next to you also has a heart trouble too.
Mama anayeketi karibu na wewe pia ana ugonjwa wa moyo pia. Hiyo ni kweli. Naam, simjui. Unajua sikujui mama, lakini Mungu anamjua, anajua shida yake, sivyo? Bibi Allen, je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukuponya? Kama hilo ndilo jina lako na shida yako, inua mkono wako. Inua mkono wako kama hiyo ni kweli.
A lady sitting next to you there.
Mama anayeketi karibu na wewe hapo, inamaanisha Bibi Bennett. Nyote mmetoka mahali pamoja. Ana ugonjwa wa figo badala ya ugonjwa wa moyo. Wewe amini kwa moyo wako wote, unaweza kupata afya pia. Unaamini mama?
Raise up your hand and say, "I accept it." Then you go home and get well.
Inua mkono wako na useme nitalikubali, ndipo unaweza kwenda nyumbani na kupata afya, kama unaweza kuamini.
You're down.
Nyote mko huko chini Kentucky, mji unaoitwa Madisonville. Mama mmoja anayeketi moja kwa moja kule nyuma, Bibi Bon, yeye yuko karibu na Madisonville. Yeye haishi Madisonville kwenyewe, ananiangalia moja kwa moja, na yule pale malaika yule amesimama moja kwa moja juu yake.
She just lives near Madisonville.
Yeye anaishi tu karibu na Madisonville. Jina lake ni Bon. Ugonjwa wa mapindi, ugonjwa wa pumu, kukohoa. Kama hiyo ni kweli, punga mkono wako huku na huku mama. Mwamini Bwana Yesu Kristo, kisha uende nyumbani ukaponywe. Ugonjwa wa koo, Bwana. Unaamini ya kwamba Mungu anaweza kuuponya ugonjwa wa koo na kukupa afya? Ponywa. Mwamini Mungu tu. Binti Hopkins, yule binti mweusi kutoka Chicago. Sikujui wewe, sijawahi kukuona maishani mwangu, lakini unataka kuponywa ugonjwa huo wa neva, ugonjwa wa mapindi. Nenda zako, amini, nawe unaweza kuponywa pia.
Mrs. Haynes from Columbus, Ohio.
Bibi Haynes kutoka Columbus, Ohio. Kimwamini Bwana Yesu Kristo, unaweza kwenda nyumbani na upate afya pia.
We're on the end road. You believe? It behooveth us to fulfill all righteousness.
Tumefikia mwisho wa safari. Mnaamini? Inatupasa kutimiza haki yote. Yeye aliahidi mambo hayo yangekuwako. Tumewasili. Mnaamini hilo?
Well, put your hand.
Vema, wekeaneni mikono. Ninataka kuwaulizeni swali. Je, Yesu aliahidi mambo haya yangetokea katika siku za mwisho? Semeni amina.
Did Jesus
Kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, kazi nizifanyazo mimi, ninyi nanyi mtazifanya pia.
The works that I do, These signs shall follow them that believe. If they lay their hands on the sick, they shall recover.
Hivi yeye pia alisema hili, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya.
A believer
Uko tayari kuchukua msimamo wako kama mwaminio?
coming to us.
Kwa kuwa imetupasa kuitimiza haki yote.
It's the righteousness
Ni haki ya Mungu kwamba wakati leso hizi hapa ninaweka mikono yangu juu yake katika jina la Yesu, zitakapowagusa, ninajua Roho Mtakatifu yupo hapa, yeye yule aliyekuwa pamoja na Paulo. Walitoa kwa Paulo, nanyi mtaponywa kama mtaamini tu. Ninaamini Roho Mtakatifu yeye yule kwa Roho Mtakatifu yupo hapa asubuhi ya leo akijithibitisha mwenyewe ujumbe wa siku ya mwisho. Yule Roho Mtakatifu mkuu mwenyewe mwenyewe akijitwalia mwili, akiingia katika mwili wa kibinadamu, akitenda kazi zake.
I stood this morning under difficulty.
Nimesimama asubuhi ya leo kwa shida. Mnajua karibu kile ninachojiandaa kusikia nitakapoondoka hapa, lakini imetupasa ya kwamba haki yote itimizwe.
God put the message on my heart.
Mungu aliuweka ujumbe moyoni mwangu. Sasa inakupasa kama mwaminio kwamba uamini, wakati mkiwa mmewekeana mikono.
There will not be a sick person among us.
Hakutakuwako na mgonjwa miongoni mwetu kama mtaamini hilo tu kwa moyo wenu wote. Muwe tayari kuchukua msimamo wenu.
Our Heavenly Father, we bring to you this audience.
Sasa Baba wa mbinguni, tunakuletea wasikilizaji hawa baada ya ujumbe huu. Bwana Mungu, hakika watu wanaweza kuona sasa ya kwamba inatupasa,
It's becoming to a prophet to stand on
inampasa nabii kusimama juu ya neno, inampasa mfuasi wa kanisa, inawapasa kwamba wasimame, inawapasa wagonjwa kuliamini neno la Yesu Kristo, wakati yeye aliposema, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya.
It's becoming I was going to call that prayer line, Lord, but
Nilikuwa nikitaka kufanyiza mstari huo wa maombi Bwana, lakini ujumbe ambao umenifikia sasa hivi kwa simu umenitikisa Baba.
your word says
Ee Mungu, neno lako linasema imetupasa kuitimiza haki yote. Hawa hapa kila mmoja wao. Roho Mtakatifu yupo hapa akithibitisha kuwa yuko miongoni mwetu. Sasa jalia nguvu za Mungu, jalia ushuhuda wa Roho Mtakatifu uingie ndani ya mioyo ya watu hawa sasa hivi, ukiwapa hakikisho kama vile Danieli alivyokuwa nalo, kama vile Nuhu alivyokuwa nalo, kama vile Henoko alivyokuwa nalo, kama Yohana alivyokuwa nalo, kama vile Petro alivyokuwa nalo, kama Paulo alivyokuwa nalo, kama vile Yesu alivyokuwa nalo, kama vile Ibrahimu alivyokuwa nalo, kama vile wote walivyokuwa nalo Bwana,
that it's becoming to us.
kwamba inatupasa sisi katika wakati huu, mahali ambapo nguvu za uponyaji wa kiungu zimemiminwa, ishara na maajabu yanafanywa, uamsho mkuu umetokea miongoni mwa watu, Roho Mtakatifu ameshuka miongoni mwa watu, wamepaza sauti, wamenena kwa lugha, wametabiri, karama kuu na ishara na maajabu. Yule malaika wa ujumbe, yule malaika wa wakati huu ameonekana kwetu katika mfano wa Roho Mtakatifu, naye anatuletea ujumbe, tunauona ukitimizwa.
We see him taking our bodies and transforming.
Tunamwona akiichukua miili yetu na kutubadilisha kutoka wanadamu wanaopatikana na mauti tukawa mawakala wa Mungu, kutangaza ishara kuu na maajabu. Tunapoyaona mambo haya, basi inatupasa kwamba tutimize haki yote. Tunapojua ya kwamba Ibrahimu aliangalia nyuma kwa Lutu, kwamba wakati Danieli angeangalia nyuma kwa Ibrahimu, kwamba wakati Yohana angeweza kuangalia nyuma kwa Danieli.
Oh God.
Ee Mungu, kwamba wakati Petro na Yohana wangeweza kuangalia kwa Yesu, na wakati tunapoweza kuangalia kwao, na leo hii tunaona matokeo yale yale miongoni mwetu, basi inatupasa kutimiza haki yote.
Let the power of Jesus
Nguvu za Yesu na zitapakae kwenye jengo hili pamoja na imani ya kiungu na kumponya kila mtu humu ndani, kila mateso na kila ugonjwa, Bwana.
And as your servant, I charge this devil
Na kama mtumishi wako ninamwapisha huyu ibilisi ambaye amenisukuma asubuhi yote, ambaye amejaribu kunifanya nitoke humu mimbarani. Kwa neema ya Mungu nilikaa humu kwa ajili ya maskini wanadamu hawa wa Mungu walio wagonjwa ama wanaoteseka. Ondoka ndani yao Shetani, wewe ibilisi, ninakuapisha kwa Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ya kwamba uwaondokee watu hawa, wala usiwasumbue tena, Kwa kuwa wanasimama kama wana wa Kiebrania katika wakati wa majaribu, kuchukua msimamo wao na waponywe tangu wakati huu na kuendelea.
Through Jesus Christ.
Kupitia jina la Yesu Kristo ninayaapisha maradhi na ibilisi wa kusanyiko hili ambao wamekuja kuwafanya watu hawa kuwa wagonjwa wawaondokee.
With our heads bowed, our hearts to God.
Huku vichwa vyetu vimeinamishwa, mioyo yetu kwa Mungu, nitaimba wimbo. Nitaujaribu kwa msaada wenu na wa Mungu. Imani yangu inakutegemea wewe. Siwatakeni kutilia shaka hata kidogo, bali nawatakeni muamini sasa. Inatupasa. Ni Wakristo wangapi walio humu ndani? Inueni mikono yenu na mseme amina.
How many believers say amen?
Ni waaminio wangapi? Semeni amina.
Laid your hands on others, say
Ni wangapi mlioweka mikono yenu juu ya wengine? Semeni amina. Basi inatupasa tutimize haki yote. Imani yangu inakutegemea wewe, ewe mwanakondoo wa Kalvari, Mwokozi wa kiungu. Sasa nisikie ninapoomba. Ondolea mbali hatia zangu. Sasa dhambi ni kutokuamini. Nijalie tangu leo kuwa wako kabisa. Ninapotembea kwenye mwanambije wa maisha na huzuni zimenizunguka, Mungu kuwa kiongozi wangu sasa, kuwa kiongozi wangu. Agiza giza ligeuke kuwa mchana. Pangusa machozi yote ya huzuni, wala usiniache nikaondoke karibu nawe. Huku vichwa vyetu vimeinamishwa.
Our heads bowed. That darling old mother of mine,
Maskini yule mama kipenzi changu ameaga dunia tangu nimekuwa nikihubiri. Sauti yangu nairudishe mwangwi kwenye magenge makuu ya mbinguni.
when she told me the other day, she said,
Wakati yeye aliponiambia hivi majuzi, alisema, Bili, umenilisha, umelipa kodi yangu ya nyumba na bili zangu za umeme, ukanipa chakula. Kasema, mpenzi, ulipokuwa mvulana mdogo, nilitoka kwenye baridi na kukata kuni, nikawasha moto upate kupata joto. Pia nikakupikia chakula chochote tulichokuwa nacho nyumbani cha kupika. Nikimwona amelala pale na hiyo mikono midogo dhaifu iliyoziosha nguo zetu chafu, unasimama pale hujiwezi, nisingeweza kufanya lolote. Nikasema, mama, katika mikono ya Mungu aliye hai ninaiweka nafsi yako yenye haki. Kama ametuacha tangu wakati huo, wote wametuacha, ndugu zangu ndio tu wamebaki. Ujumbe hapa mimbarani ulikuwa ni mgumu sana. Kama ametuacha, Mungu na aipe raha nafsi yake. Kama angali pamoja nasi na pamoja nasi hata usiku wa leo, kwa neema ya Mungu nitakuwa hapa mimbarani kutimiza wajibu wangu, kwa kuwa inanipasa niitimize haki yote. Wakati nikitafuta kujua, nitamwachia ndugu Neville ibada, mchungaji mwenzangu mwenye heri.